Hii ni sehemu ya 5, msikilizaji, ya simulizi yetu inaitwa Wivu. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4. Kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo licha ya kwamba bado tunaona mrembo Dina Nzasa anaonekana kumpenda mpenzi wake John Silas, lakini tunaona kuna kila dalili ya kwamba mzani unaweza ukageuza ulalo, hasa mara baada ya mashambulizi makali ambayo familia ya Richard Korogwe ilikuwa inayapeleka kwa Dina. Maswali ambayo tunajiuliza hapa ni kwamba je, Dina atakubali kuacha kazi yenye mshahara mnono kisa tu mpenzi wake John? Ama ndio ataona bora aachane kabisa na mpenzi wake John ili tu aendelee kufanya kazi na baadaye kumkubali tena Richard Korogwe awe mpenzi wake? Maswali yote ambayo tunajiuliza majibu yake yapo hapa katika sehemu ya 5 siku ya leo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix. Wazo la Richard kwamba atakuja kutembea na Dina hata kama atakuwa ameolewa na John Silas lilikuwa linamfariji mno na kujisikia burudiko katika moyo wake. Alikuwa anaona wazi kabisa kwamba huo ndio ungekuwa ni wakati mwafaka wa kulipiza kisasi kwa John, na kwake ingekuwa ni furaha iliyoje kama tu angefanikiwa kukifanya hicho kitendo katika mazingira hayo, hata kama Dina atakuwa ameolewa. Kitendo hicho kingemfurahisha zaidi moyo wake, kwa sababu angejiona kwamba angekuwa analipiza kisasi katika njia ambayo ilikuwa na stahili, na ingekuwa ni nafasi yake ya kumdhihirishia John kwamba alifanya makosa makubwa sana kumpora Dina akiwa mikononi mwake. Alikuwa anataka hilo liwe fundisho kwa John ili kusudi mara nyingine asivamia maeneo ambayo yanamilikiwa na watu wenye pesa kama yeye. Kisasi chake bwana Richard alikuwa anataka kisiishie kwa kumshukuria John mke wake tu, halafu ndio iwe basi. Lakini pia alikuwa anataka John aje atambue kwamba yeye anatembea na mke wake, na sio tu John ajue kwamba mke wake alikuwa anatembea na yeye, lakini pia alijiapiza kwamba ataitumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba anamdhibiti Dina Nzasa kimapenzi mpaka awe chizi kwa ajili yake, na John alijua hilo vizuri. Richard alikuwa anapenda amuone John akiteseka na penzi kama ambavyo alikuwa ameteseka yeye wakati wote ambao alikuwa anambembeleza Dina warudiane, lakini Dina alikuwa anakataa. Alikuwa anataka kusiwepo maelewano kati ya John Silas pamoja na Dina Nzasa katika ndoa yao, na alikuwa amepania kuisambaratisha kabisa ndoa hiyo. Alikuwa anataka kumshuhudia John akihangaika kwenda kuomba msaada kwa padri ili kusudi kuiokoa ndoa yake bila kuwa na mafanikio. Alikuwa anataka mpaka kanisa lifikia mahali likubali kuvunjwa kwa ndoa hiyo, na kisha yeye ndio atamuoa Dina Nzasa. Lakini sasa wakati Richard Korogwe anafikiria tu mikakati yake hiyo ya kumsurubisha rafiki yake wa kitambo John Silas na kumrudisha Dina Nzasa katika himaya yake ya mapenzi, Richard alikiri wazi kwamba bado kulikuwa na kikwazo mbele yake ambacho alikiri kwamba kilikuwa ni kikubwa na kilikuwa kinahitaji aina nyingine kabisa ya maamuzi. Kikwazo hicho alikiangalia kama vile mwanasayansi ambavyo alikuwa anaangalia kirusi cha hatari kinachotaka kujipenyeza kwenye mfumo mzima wa mawasiliano ya chombo muhimu. Na kikwazo alikuwa ni Mohsen. Richard alikuwa anamuona kama Mohsen kama vile mtu ambaye alikuwa anahatarisha harakati zake nyingine kwenye ugumu usiokuwa na lazima. Na tatizo halikuwa ni kwake Mohsen mwenyewe, bali lilikuwa ni kwa Dina. Aligundua wazi kabisa kwamba Dina alikuwa ameanza kumpenda Mohsen, na kulikuwa na dalili za wazi kabisa ambazo zilikuwa zinaonyeshwa na Dina kwamba alikuwa amekwisha fika kimahaba kwa Mohsen, na akalikumbuka tukio la kuwafumania ambalo alikuwa amelifanya ofisini kwao siku chache zilizopita, kwamba lilikuwa ni tukio fulani la kimahaba wakati ambapo alikuwa amewaingilia ofisini ghafla tu. Tukio hilo lilikuwa linamtafuna Richard chini kwa chini. Wivu pamoja na chuki ya kumchukia Mohsen vilikuwa vimejijenga na hakutaka kabisa kujidanganya, kwa sababu dalili zote zilikuwa ziko wazi zikionyesha kwamba kama kuna mtu anaweza kumpata Dina kiurahisi bila kujali kikwazo cha uchumba uliopo kati ya Dina pamoja na John Silas, basi Mohsen ndio alikuwa katika hiyo nafasi nzuri. Richard akajionya kwamba kama hatochukua hatua za haraka, basi uwezekano wa Mohsen kumchukua Dina mbele ya macho yake usingezuilika kabisa.
Richard alikiri hilo kwamba lilikuwa ni tatizo na akaliona kwamba lilikuwa ni kubwa na lilikuwa ni tatizo hatari pia. Asingekubali kabisa itokee na huku akiwa analiona. Lakini sasa atafanya kitu gani? Hilo ndilo swali ambalo Richard alikuwa anajiuliza. Kwamba amfanyie fitina Mohseni afukuzwe kazi. Bado alikuwa anajiuliza pale maswali tu Richard, na aliona kwamba hiyo ndiyo njia pekee ambayo itamuweka kwenye amani. Lakini pia alikuwa anaogopa kitendo hicho kingeweza kugundulika na Mohseni mwenyewe kwamba alikuwa amefukuzwa kazi kisa tu ameonewa wivu dhidi ya Dina, na hilo lingeweza kumchochea Mohseni kufanya juhudi za ziada kuhakikisha kwamba anatembea na Dina Nzasa kama sehemu ya kulipiza kisasi. Richard alipolifikiria hilo, mchomo wa wivu ukapenya katika moyo wake. Akajionya kwamba maamuzi yoyote ya kumfukuza kazi Mohseni yangeleta janga badala ya suluhisho. Akajaribu kujituliza na kufikiria kwa kutumia uwezo wa akili badala ya kufikiria kwa kutumia nguvu. Akajiuliza swali kwamba ni njia gani ya kuitumia ili kusudi Mohseni aachane kabisa na fikra za kumtaka Dina kimapenzi. Na njia pekee ambayo aliona kwamba inaweza ikamsaidia ilikuwa ni kufanya kila njia ili kusudi Mohseni ajue kwamba yeye ndio aliyemwajiri Dina na Dina yuko hapo kwa ajili yake yeye. Alikuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kwamba kama Mohseni atalijua hilo, basi ataogopa kujihusisha kimapenzi na Dina, kwa sababu angekuwa anajua kwamba Dina ilikuwa ni mali ya bosi wake Richard. Na kwa sababu alikuwa na safari ya kikazi kuelekea Morogoro, Richard alikuwa amepanga mara atakaporejea kutokea huko Morogoro, ndipo sasa angeonyesha makucha yake kwamba yeye ndiyo bosi na mmoja kati ya wamiliki wa kampuni hiyo pia ni yeye. Akaamini kabisa kwamba mwelekeo wa uelewa huo ungemtisha Mohseni na kuwa mbali kabisa na Dina kimatamanio. Lakini sasa laiti angelijua kosa ambalo alikuwa anataka kulifanya bwana Richard Korogwe, kamwe asingeenda kabisa katika hiyo safari ya Morogoro. Ilikuwa ni siku ya pili tokea Richard alivyokuwa amekwenda mkoani Morogoro kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa ndani wa mahesabu kwenye kituo cha mafuta ambacho ni kikubwa kuliko vingine vyote mkoani Morogoro. Mohseni alikuwa ndiyo kaimu wa nafasi ile kiofisi. Ilikuwa ni kawaida kwa kila pale ambapo inakuwa Richard hayupo katika ofisi yake kikazi, basi bwana Mohseni ndiye ambaye anakaimu madaraka yake, labda kama itokee wote wanasafiri safari moja ya kikazi. Siku ambayo Richard aliondoka kwenda Morogoro, aliacha maagizo kwa Mohseni kwamba kukahesabiwa vifaa ambavyo alikuwa ameviorodhesha kwenye nyaraka aliyokuwa amemkabidhi Mohseni vikahesabiwe upya baada ya kutokea utata wa orodha kamili ya mahesabu kuhusu vifaa hivyo ambavyo vilikuwa vimehifadhiwa store, na alikuwa anataka shughuli hiyo ifanyike siku hiyo hiyo ambayo yeye alikuwa amesafiri, ili kusudi atakaporejea kesho akute majibu yake. Lakini mara baada ya Richard kuondoka, Mohseni akazembea kuianza kazi siku hiyo kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Akasubiria mpaka siku ya pili asubuhi, ndipo sasa alipoikabidhi hiyo kazi kwa kumpatia Dina akaifanye badala ya kwenda kuifanya yeye kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Ilikuwa ni kazi ya siku moja tu, lakini Dina akaingia nayo siku ya pili akiwa bado hajaimaliza. Ikiwa ndani ya siku ya pili kazi hiyo haijamaliziwa, na ikiwa ni siku ya tatu toka Richard alivyoondoka kwenda mkoani Morogoro, ilipofika majira ya saa 5 za asubuhi, Mohseni alianza kuingiwa na mashaka kwamba huenda Richard angerejea siku hiyo na kukuta hiyo kazi ambayo alikuwa amemkabidhi haijamalizika. Kwa kumhofia Richard asije akaja kumbwatukia atakapoikuta kazi haijamalizika, na wakati jukumu hilo alikuwa amepewa yeye mwenyewe, Mohseni aliamua kumfuatilia Dina Nzasa ili kusudi apate kujua alikuwa amefikia wapi, na kama ikibidi basi amsaidie kumalizia kazi kama atakuwa hajamaliza. Alimfuata Dina ambaye alikuwa peke yake kwenye hiyo store ambayo haikuwa kubwa ya kutosha na ilikuwa imezungukwa na makabati ya chuma ambayo alikuwa amebeba vifaa mbalimbali vya kampuni. Akamkuta Dina yupo katika kuhesabia. Vipi, bado tu hujamaliza? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni kumwelekezea Dina. Hivi hapa ungekuta nimeshamaliza tayari. Lakini kulikuwa na baadhi ya maboksi ilibidi niyapange kwanza na kisha ndio nikaendelea kuhesabu. Kwani bado sana ama unakaribia kumaliza? Kama tu utanisaidia basi naweza kumaliza mapema. Umebakiza upande gani?
Alikuwa anauliza pale maswali Mohsen. Dina akamwonyesha Mohsen upande wa makabati ambayo yalikuwa na vifaa hivyo. Mohsen alikwenda kuhesabia kule pia. Iliwachukua dakika kama 45 mpaka kumaliza kazi hiyo. Sasa chukua hesabu ambazo nimezipata ili kusudi uingize kwenye mahesabu yako na ujumlishe. Alikuwa anazungumza pale Mohsen, na huku alikuwa anampatia Dina karatasi ambayo alikuwa ameingiza nukuu za hesabu zake ambazo alikuwa amepata. Dina kweli kabisa alichukua karatasi hiyo na kusogea kwenye mwanga zaidi, ambako alikwenda kuegemea kwenye kabati ambalo lilikuwa na wazi, na akautumia huo wazi kama meza ya kurekebisha mahesabu yake, na huku alikuwa amesimama. Mohsen akajiunga naye, wakasaidiana kuzifanya pamoja hesabu hizo. Wakati walipokuwa wanaendelea tu kuzifanya hizo hesabu, mabega yao yalikuwa yanagusana mara kwa mara, na hali hiyo ikaonekana kwamba ni hali ya kawaida kabisa kwao, mpaka walipomaliza na kupata uhakika wa hesabu ambazo walikuwa wamezirekebisha. Nashukuru sana kwa kuja kunisaidia. Alikuwa anazungumza pale Dina, na huku alikuwa amemgeukia kumtazama Mohsen. Mohsen naye akamtazama Dina. Usijali kabisa kwa hilo Dina. Lazima nijali bwana, kwa sababu mpaka sasa ningekuwa sijamaliza hii kazi kama sio wewe kuja kunisaidia. Alikuwa anazungumza pale Dina na kutabasamu, na huku alikuwa anaendelea kumtazama Mohsen. Mohsen naye akatengeneza tabasamu na kusema tu poa. Ghafla ukimya ulijengeka kati yao. Ukimya huo ulileta faragha humo ndani, na huku kila mtu alikuwa anashindwa kabisa kujisogeza pale ambapo alikuwa amesimama. Wote wakatekwa na ukimya huo. Kisaikolojia wakajiona kwamba wapo katika faragha ambayo ilikuwa imejitokeza, huku kila mtu akiwa na kile katika nafsi yake kwamba kulikuwa na jambo mbele yao ambalo hilo lilikuwa linahitajika kufanywa kati yao. Wakatazamana, wakawa ni mabubu sasa katika midomo yao, lakini macho yao yalikuwa yanazungumza lugha ya ukimya ambayo kila mtu alikuwa anaielewa maana yake. Mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi kila mtu. Mohsen akawa ni mtu wa kwanza kabisa kuonyesha kusudio lake la kuangalia mdomo wa Dina. Akauinamisha uso wake na kusogeza usoni kwa Dina, na mdomo wake akaulengesha kwenye mdomo wa Dina. Mohsen akasita kupeleka moja kwa moja mdomo wake kwenye mdomo wa Dina. Alikuwa anasikilizia tu marejesho ya Dina yatakuwa vipi, kama atakubali ama atakataa. Dina yeye alikuwa ameganda tu kama aliyepigwa na shoti ya umeme, msikilizaji. Na sasa akajikuta alikuwa anaangalia mdomo wa Mohsen kwa macho aliyoonyesha haiba ya kukubali kitendo ambacho kilikuwa kinafuata. Na mara baada ya hapo Dina alifumba macho. Mohsen akaupeleka mdomo wake kinywani kwa Dina na papi zao za midomo zikagusana. Mohsen akaupitisha ulimi wake. Dina akaupokea. Kila mtu kusema kweli kabisa hapa alijihisi joto la ulimi wa mwenzake, wakati ambao ndimi zao zilikuwa zinanyonyana. Dina akauhisi mkono wa Mohsen ulikuwa unaanza kumpapasa kwenye paja lake, na huku ulikuwa anaipandisha nguo yake ambayo alikuwa amevaa. Dina akawahi na kisha kuzuia pale ambapo alikuwa anahisi mkono ulikuwa unataka kuingia ndani zaidi. Akaendelea tu kukaza msuli wake kwa mkono kuzuia mkono wa Mohsen ambao ulikuwa unataka kuendelea kupapasa zaidi ya hapo. Vita ya kuzuia na mikono iliendelea tu huku ndimi zao zilikuwa zinaendelea kunyonyana hapa store. Ni balaa kabisa hilo msikilizaji. Mohsen ni rasmi kabisa ameingia katika vita ya watu wawili. Na sasa katika vita tuna John Silas, tuna Richard Korogwe na mtu wetu mpya Mohamed Hussein. Wiki hii kusema ukweli kabisa msikilizaji, haikuwa ni wiki nzuri kwa kijana wetu John Silas, kutoka alivyojibiwa na Dina kwamba hakukuwa na uwezekano wa wao kuoana mapema kama tu ambavyo alikuwa amekusudia, na sababu ambayo alikuwa ametoa Dina, John alikubali kwamba ilikuwa ni sababu ya msingi. Lakini sasa alikuwa analaani kipengele ambacho kilikuwa kimetumika kwenye barua ile ambacho kilikuwa kinamnyima Dina kupata ruhusa ya kupumzika hadi miezi mitatu ya kumtazama itakapotamatika. Kipengele hicho alikuwa anakiona kama vile kilikuwa kimewekwa makusudi kabisa ili kusudi kuongeza dhamira ya Richard kumpata Dina. Hofu dhidi ya Richard ilikuwa inaendelea kujikita kila pale ambapo alikuwa anaifikiria miezi hiyo mitatu ipite bure bila kufunga ndoa na Dina. Lakini sasa wakati huo huo miezi hiyo ikitumika kumwona Dina akiwa karibu na Richard.
Kihoro hicho ndicho ambacho kilikuwa kinamtesa kwa wivu Bwana John. Hakuwa anaamini kabisa kwamba Dina angekuwa na ubavu wa kuendelea kuhimili vishawishi ambavyo Richard atakuwa anamfanyia kwa wakati wowote. Na hali hiyo ikamfanya awe na wingi wa hisia kwamba Dina ni lazima tu atamsaliti kwa Richard Korogwe. Hofu ilikuwa na mtawala na kumweka katika hali ngumu sana, hasa kila pale ambapo alikuwa anakumbuka kwamba alikuwa anawashuhudia wanawake wengi wakiwaacha wanaume ambao walikuwa anawapenda na kuwafuata wanaume wenye pesa. John alikuwa anazidi kuumia moyo zaidi jinsi hao wanawake wanavyokuwa hawajali kabisa maumivu ambayo yalikuwa yanawakuta wanaume zao ambao walikuwa nao mara baada ya kuwaacha, na wakati mwingine walikuwa wanadiriki kabisa hata kuwatolea maneno ya kebehi wakati wanaume hao walipokuwa wakiwabembeleza warudiane. John alinyong'onyea sana mara baada ya kukiri kwamba nguvu ya pesa ndiyo inaweza kumkosesha Dina wake. Mwanzo kabisa kabla Dina kuajiriwa na kampuni ya Mzee Ken, John alishawahi kujisifu kwamba alikuwa ni mwanaume mwenye bahati ya kumpata msichana huyo, na alikuwa tayari kumkataa mwanaume mwenye pesa kwa ajili yake yeye, na kukichukulia kitendo cha Dina kumkataa Richard kama kigezo cha kwamba ni kwa sababu yeye alikuwa anapendwa sana. John alikuwa anajiona alikuwa ni shujaa na kuhisi burudiko katika moyo wake, hasa kila pale ambapo alikuwa anaonana na Richard na kumcheka moyoni. John alikuwa anafikia hadi ya kumshangaa na kumuona kama mtu ambaye alikuwa amepungukiwa na akili. John hakutaka kabisa kuamini kwamba eti Dina angeweza kumsaliti, na tena kupitia kwa mtu ambaye alikwisha mkataa toka mwanzo. Lakini sasa kwa upande wa pili, hisia zilikuwa zinaendelea kumuonya mara kwa mara kwamba ukaribu wa kikazi uliopo kati ya Dina Nzasa pamoja na Richard Korogwe ungewalazimisha watu hawa wawili wajenge maelewano kati yao, ambayo Richard angeyatumia kurejesha tena mahusiano yao ya kimapenzi ambayo yalikuwa yametoweka. John alikuwa na uhisi moyo wake ulikuwa unakwenda mbio, na dalili za kupandwa na shinikizo la damu zilikuwa zinamwashiria kutokana na wivu ambao ulikuwa umetawala kwenye moyo wake. Alikiri kabisa moyoni kwamba kitendo cha kurudiana kwa Dina pamoja na Richard kama tu kitafanyika kweli, basi kitamuumiza mno moyo wake. Sasa akaingiwa na akili ya kutaka kumshawishi Dina aache kazi, lakini akajikuta alikuwa anajijibu mwenyewe kwamba hilo lisingewezekana kabisa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hilo halitawezekana kutokana na ukweli alioukiri mwenyewe kwamba nyota yake ya mapenzi ilikuwa imefunikwa na nyota ya Dina. Dina alikuwa na sauti kubwa zaidi dhidi yake yeye. Alichokuwa anataka yeye ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika, na alikuwa anaamini kabisa kwamba Dina angelikataa wazo lake la kuacha kazi na asingekuwa na ubavu wa kumlazimisha tena. Ndani ya nafsi yake Bwana John Silas alikuwa anaandamwa na hatia ambayo ilikuwa inamsuta kutokana na ukweli kwamba alikuwa anampenda sana Dina Nzasa. Hatia hiyo ilikuwa inamuingiza katika hofu ya kuachwa na hata kudiliki kutawaliwa na mawazo ya kijinga kwamba kusingekuwa na mbadala wa maisha mengine bila Dina. Akahisi kabisa kwamba ule unyonge wa kutokuwa na ushawishi wa kumweka Dina chini ya amri yake ulikuwa unamzomea. Mawazo yake yakarudi kweli kweli kwenye kuwahi kumwoa Dina mapema kabla Richard hajafanikiwa kurudisha mahusiano na Dina. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hiyo angalau ingemweka kwenye haki ya kummiliki Dina kuwa mke wake, haki ambayo angetumia kukabiliana na Richard kama tu angediriki ama hata angejihusisha na Dina kimapenzi. Lakini sasa ukweli huo ulikuwa mbali kabisa na yeye. John alikuwa anajua kabisa kwamba asingeweza kumshawishi Dina aache kazi kwa sababu Dina asingemsikiliza. Lakini pia asingeweza kumkabili Richard na kumwonya dhidi ya Dina kwa sababu Dina bado hajawa mkewe. Na asingeweza kabisa kumvaa Richard na kumpatia mkwara wowote kwa sababu mwenzake alikuwa na pesa inayoweza kutumika kwenye vyombo vya sheria na vyombo hivyo kumgeukia yeye mwenyewe hata kama atakuwa hana makosa, na akajikuta akiwa anaswekwa mahabusu na pengine hata gerezani kwenyewe. Akili yake ikajiwa na wazo la kimbilio la wanyonge. Ilikuwa ni kwenda kwa waganga kwa ajili ya ushirikina. Angalau sasa kwa kiasi fulani hilo wazo likaanza kumfariji John mara baada ya kufikiria hatua hiyo. Hakuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujihusisha na vitendo vya ushirikina kama hivyo, lakini bado alikuwa anaamini kwamba ushirikina upo. Alishawahi kuzisikia sifa za mara kwa mara ambazo walikuwa wanasifiwa waganga waliopo kijijini kwao, sifa ambazo zilikuwa zikitolewa na watu wa mkoa wao. Hatua ya kuwafuata waganga kama hao, alikuwa anaamini kabisa kwamba kama ataichukua ingeweza kumsaidia kupambana na Richard.
Fikra za kujipatia matumaini kwamba dawa ya mtu mwenye pesa na kupambana naye kwa kutumia njia za kishirikina ikaanza kumtawala kichwani mwake Bwana John. Kwa upande huo alikuwa anaamini kabisa kwamba angemwendea fundi wa shughuli hizo na kumtaka afanye uchawi wake ili kusudi Dina Nzasa pale ambapo anamuona Richard aingiwa na hisia za hasira kama vile ameona kinyesi. Lakini pili, Bwana John angemtaka mganga huyo afanye utaratibu wake na kuifanya nyota yake Bwana John itawale nyota ya Dina ili kusudi aweze kumdhibiti kimapenzi. John alikuwa anaamini kabisa kwamba hatua hiyo ingemfanya yeye kuwa na sauti mbele ya Dina, na Dina angegeuzwa kuwa kama kondoo wa kutii kila kitu ambacho John angezungumza. Fikra hizo zikamrudisha John kwenye ukamanda wa kujiona kwamba sasa yuko tayari kurejea tena kwenye uwanja wa vita kupambana na Richard Korogwe. Na kwa mtazamo huo, John akaisifia akili yake kwa kulipata hilo wazo la kishirikina. Akapanga siku maalum ya kwenda kumwona mganga huko kijijini kwao. Usiku wa siku hii ya leo, msikilizaji, mrembo Dina Nzasa alichelewa sana kupata usingizi kutokana na fikra ambazo zilikuwa zimemtawala karibu kutwa nzima ya siku hiyo. Zilikuwa ni fikra za kumfikiria kijana Mohseni na tukio ambalo lilikuwa limetokea siku hiyo kati yao kwenye store ya kazini kwao. Lilikuwa ni tukio ambalo lilimlazimisha awafikiria watu wawili kwa wakati mmoja, Mo Hussein pamoja na John Silas. Dina alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba tukio la kufanya mapenzi na Mohseni siku hiyo lilikuwa limedhihirisha jinsi vile ambavyo lilikuwa limeishinda ile dhamira yake ambayo alijipatia mwanzo, dhamira ya kuchukua tahadhari ya maamuzi yake pindi anapokuwa pamoja na Mohsen. Alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia. Dina alikiri wazi kabisa kwamba kushindwa huko kulitokana na ukweli wa kwamba akiwa mbele ya Mohsen alikuwa anajisikia raha wakati wote kama vile alikuwa amerogwa naye. Kumruhusu Mohsen afanye naye mapenzi kule store kulikuwa kunadhihirisha wazi kabisa kwamba ni namna gani moyo wake ulivyotekwa na jamaa huyo. Dina hakutaka kabisa kuamini kama alikuwa ametokea kumpenda Mohsen, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ni John Silas pekee ndiye ambaye alikuwa ametokea kumpenda kwa moyo wake. Alikubali kwamba ndiyo kulikuwa na hisia fulani ambazo zilikuwa zinamfanya afarijike kila pale ambapo alikuwa pamoja na Mohsen. Lakini sasa alikuwa anapingana na nafsi yake kwamba eti alikuwa ametokea kumpenda. Alikuwa anaamini mapenzi yake yapo kwa John Silas pekee, na alikuwa anakiri kabisa kwamba John ndio alikuwa kila kitu kwake. Lakini hata hivyo nafsi yake ilikuwa inaendelea kumsuta kwa kukataa kabisa kuungama kwamba kitendo cha kufanya mapenzi na Mohsen kule store kilishatia ufa katika msimamo wake huo wa kwamba John ndio alikuwa ni kila kitu kwake. Ufa huo uliotikisa msimamo wake ulimfanya Dina akiri wazi kwa mara ya kwanza kwamba binadamu ana udhaifu ndani ya nafsi yake. Ni udhaifu wenye msukumo mkubwa wa ushawishi, hasa pale ambapo unajikuta umezungukwa kwa ukaribu na ushawishi huo. Dina alikiri wazi kabisa kwamba njia pekee ya kuepusha kuingia kwenye majaribu ni kukaa mbali kabisa na ushawishi wa namna kama hiyo. Vinginevyo ni kushawishika kama ambavyo alikuwa amejikuta akishawishika kwa Mohsen. Yeye pamoja na Mohsen walikuwa karibu toka ameanza kazi. Ndiyo, ukaribu huo ulikuja mara baada ya nafsi yake kukiri mapema kwamba Mohsen alikuwa na haiba ya kupendeza, alikuwa na jamali wa sura na umbile pia. Kukiri huko kulikuwa ni kama aliyeruhusu sumu imwingie katika mishipa yake ya damu. Huo ndio ulikuwa ni udhaifu wa kwanza kabisa uliomuingiza katika ushawishi ambao ulikuja kuchochewa na ukaribu wao wa kila siku. Hapo ndipo sasa sumu ikaanza kumtafuna. Dina akamruhusu Mohsen afanye naye mapenzi katika mazingira ambayo mwenyewe alikiri kabisa kwamba alikuwa amekubali mwenyewe kwa hiari yake wala sio kulazimishwa. Kukubali kwamba alikuwa amekifanya hicho kitendo kwa hiari yake, kuna kipindi akawa anakijutia kiaina, lakini pia majuto hayo yakawa hayamuumizi sana kichwa, kwa sababu kile ambacho alikuwa amekifanya ilikuwa ni uamuzi wake yeye mwenyewe. Kuyumba huko kimawazo kukamdhihirishia jinsi vile ambavyo alikuwa anampenda Mohsen kwenye nafsi yake, na hakutaka kujidanganya kwa hilo, kwa sababu alishakiri kwamba alikuwa anafurahia ukaribu uliopo kati yake na Mohsen. Kukiri huko kulimfanya kila pale ambapo alikuwa anamfikiria Mohsen na kile kitendo ambacho alikuwa amefanya kule store kulikuwa kunamletea msisimko fulani. Lakini pamoja na kuwaza hivyo, fikra za kumfikiria John nazo zilikuwa zinajipenyeza muda huo huo.
Alikuwa anafikiria mpenzi wake John Silas kwa sababu alikuwa anaamini kwamba yeye ndio alikuwa anampenda kuliko mwanamume yeyote katika dunia, na alikuwa anaamini pia kwamba hata ndoa ambayo alikuwa anataka kupanga ilikuwa inapangwa kwa sababu alikuwa anampenda. Lakini pia katika moyo wake Dina alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba licha kwamba angefunga ndoa na John hapo baadaye, lakini bado angeendelea kumruhusu Mohsen kuwa mtu wake wa karibu na kuiba kufanya naye mapenzi. Katika hali ya kujipanga kisaikolojia, Dina alikiri wazi kabisa kwamba upo uwezekano wa kuiratibu mihimili yenye uzito tofauti ya kupenda watu wawili kwa wakati mmoja. Alikuwa anajua kabisa kwamba haya mambo huwa yanafanyika na huendelea kufanyika kila kukicha kwa wanandoa kufanya mapenzi nje ya ndoa. Dina alikuwa anaamini kabisa kwamba matendo hayo huwa yanajulikana ndani ya jamii na wakati mwingine huchukuliwa kama ni matukio ya kawaida tu, lakini hugeuka kutokuwa tukio la kawaida pale tu unapofumaniwa. Ni matukio ambayo yanahusisha kada tofauti, wake na waume. Wapo waheshimiwa wenye heshima zao, wapo watu wenye elimu zao, wapo watu wenye madaraka makubwa, na wakati mwingine hata kwa viongozi wa dini pia. Wote wanajihusisha na vitendo hivi vya kuchepuka pia, na huwa ni udhaifu wa binadamu. Alikuwa anajua hivyo Dina. Lakini sasa katika upande mwingine, hisia za kupingana na mawazo hayo zilimjia Dina. Akazitazama katika mtazamo wa kishetani, lakini alikiri wazi kabisa kwamba ni mtazamo uliokaa kifalsafa zaidi kuliko kibiolojia. Akakubali kwamba pale inapotokea binadamu akatawaliwa na udhaifu huo, huwa ni vigumu sana kuondoa kiurahisi kama maumbile ya dini yalivyo. Akakiri kwamba hata yaliyomtokea kati yake na Mohsen kule store yalitokana na udhaifu wa kibinadamu na sio shetani. Jambo pekee ambalo aliliona lingemweka kwenye utulivu na amani katika kukabiliana na hali hiyo ilikuwa ni kujipanga kuitunza hiyo siri isijulikane kabisa na mpenzi wake John. Siri hiyo ndiyo ingetumika kuliendesha ile zoezi la kumtumikia John pamoja na kumtumikia Mohsen pia, kwa sababu kwa upande wa John ni kwamba alikuwa anampenda na kwa upande wa Mohsen ni kwamba nafsi yake ilikuwa anataka kuwa naye. Hata hivyo, ili kusudi kuitunza siri hiyo, Dina alikiri wazi kabisa kwamba mmoja alikuwa anapaswa kumjua mwenzake na sio wote kujuana. Alimuona Mohsen ndiye ambaye alikuwa na haki ya kutakiwa kumjua John Silas, ili kusudi ajue kwamba licha kwamba watakuwa wanafanya mapenzi kwa siri, lakini Dina ana mchumba wake na alikuwa anatakiwa kumheshimu pia. Hisia za shetani ndizo zilikuwa zinamtawala Dina, na alikuwa anajiambia wazi kabisa hivyo wakati anawazayo, lakini alikuwa anazipuuza tu kwa kujiweka kibiolojia zaidi kwamba yeye alikuwa ni binadamu, wakati mwingine huwa anaendeshwa na nafsi yake vile ambavyo inamshawishi. Akaona kwamba huo ndio ulikuwa ni ukweli wenyewe na alikuwa anapaswa kukabiliana nao. Lakini sasa ghafla tu alimkumbuka mtu mwingine ambaye huyu ni Richard Korogwe. Tukio la kumkumbuka Richard lilikuja kama onyo ambalo hakuwa ametarajia. Onyo hilo lilimkumbusha kwamba kuna mtu muhimu ambaye alikuwa amesahauliwa. Dina alikuwa anaiona hatari iliyoko mbele yake kama tu Richard atagundua mahusiano ya mapenzi yaliyopo kati yake na Mohsen. Na alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kama Richard atalijua hilo, basi atapata wivu mkubwa sana wa mapenzi ambao alikuwa anaamini kwamba ungeweza kuleta kizaazaa cha kumpoteza kazi mmoja kati yao. Kama sio yeye Dina sasa, basi Mohamed Hussein ndio angefutwa kazi, ama hata wote kwa pamoja. Dina alikuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kwamba Richard alikuwa bado hajaachana kabisa na lengo lake la kutaka kumwoa, na alikuwa anajua kwamba ni lazima tu angekuja kumwomba ili kusudi warudiane. Dalili zilikuwa ni za wazi kabisa ambazo zilikuwa zinamwashiria kuwa Richard bado alikuwa anamhitaji yeye, na kuanzia uangaliaji wake mpaka vile ambavyo alikuwa anazungumza pia, kila kitu kilikuwa kinaonekana wazi kabisa kwamba Richard bado alikuwa anaendelea kuteseka na penzi la Dina. Toka mwanzo kabisa, mara baada ya kuajiriwa na kujua kwamba kumbe Richard naye alikuwa anafanya kazi kwenye hii kampuni, Dina alikuwa amejipanga mapema kabisa kwamba kama Richard atamwomba warudishe mahusiano yao kama mwanzo, asingemkubalia abadan, na alikuwa amejiandaa kuitumia sababu ya kuchumbiwa na John kwamba ndio kigezo cha kumkatalia, na alikuwa anajua kabisa kwamba uamuzi huo ungeleta uadui kati yao, lakini alikuwa anaamini kwamba Richard asingeweza kumfukuza kazi kwa sababu sio yeye ambaye amemwajiri katika hii kampuni, bali alikuwa ni baba yake.
Lakini sasa hili tatizo jipya ambalo lilikuwa limejitokeza ndilo lilikuwa linachachafya mno akili yake Dina. Mahusiano yake na Mohsen lilikuwa ni tatizo jipya kabisa, na hakutaka kujiongopea na hilo tatizo. Alikuwa anajua kabisa kwamba lilikuwa ni tatizo kubwa na lingeleta balaa tu endapo Richard atagundua kwamba yeye na Mohsen walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Dina alikuwa na uhakika kwamba hilo tatizo litawasha moto wa kutisha hapo ofisini kati ya hao watu wawili, Richard pamoja na Mohsen, pengine hata kufikia hatua ya kupigana ama kufanyiana visa vya kuudhi pia. Hofu ikaanza kumuumiza Dina na kichwa kilianza kumuuma. Mashaka yakamwingia kwamba anaweza kusababisha mtafaruku ambao utaivuruga ofisi nzima na kusambaa mpaka kwa Mzee Keni mwenyewe. Na Mzee Keni angemwambia Mama Richard, na Mama Richard angemwambia mamake na Dina, na Mama Dina angeenda kumwambia babake na Dina, na baada ya taarifa hizo zikimfikia mpenzi wake John. Wote hao wangemwona yeye Dina ndio chanzo cha tatizo na mzigo wote wa lawama ungemwangukia yeye. Uamuzi wa kufukuzwa kazi alikuwa na uhakika kwamba ungefanyika, na alikuwa anaamini kabisa kwamba kusingetokea mtu yoyote kati ya hao ambaye angemwonea huruma. Isitoshe, hata wazazi wake wasingesita kumlaani kwa kupoteza kazi ambayo ilikuwa inampatia kipato kizuri kabisa ambacho kingekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wazazi wake. Akiwa sasa anawaza tu na kujikuta alikuwa amechanganyikiwa na kuzuruka kwake huko, Dina alikurupuka kitandani na kuichukua simu yake ambayo ilikuwa pembeni, akampigia Mohsen. Halo Dina, sema. Sauti ya Mohsen kutokea huko upande wa pili ilisikika mara baada ya kupokea simu hiyo. Ilikuwa ni sauti nzito yenye kujiamini na ambayo ilikuwa imetulia. Ilikuwa inaonekana kama mtu ambaye alikuwa ametoka kwenye usingizi hivi. Ulikuwa umeshalala au? Alikuwa anauliza pale swali Dina kwa tahadhari, hakutaka kuingia moja kwa moja kwenye hoja. Siwezi kusema kwamba nilikuwa nimelala tayari, lakini nilikuwa nimepitiwa tu na usingizi hapa kwenye kochi. Na ulikuwa nafanya kitu gani sasa hapa kwenye kochi? Nilikuwa naangalia tu TV, ndipo nikapitiwa na usingizi. Vipi, kuna jambo? Alikuwa anauliza pale swali Mohsen. Ndiyo Mohamed, kuna jambo muhimu sana ambalo nilikuwa nahitaji nikwambie. Alikuwa anazungumza pale Dina kwa sauti ambayo ilikuwa makini kweli kweli. Sawa, basi hakuna shida, niambie tu mpenzi. Alikuwa anazungumza pale Mohsen kwa kujiamini kabisa na kiburi cha ujivuni kilikuwepo ndani yake, huku sauti yake alikuwa anaendelea kuijenga kuwa yenye kujiamini. Tafadhali sana Mohsen, nilikuwa nakuomba sana mahusiano yetu asijue mtu yoyote pale ofisini. Alikuwa anazungumza pale Dina. Kimya kidogo kilipita na kisha Mohsen akazungumza. Na ni kwa nini unazungumza kama hivyo Dina? Ama labda unahisi kwamba mimi ni mropokaji sana naweza kuzungumza na mtu kuhusu jambo hili? Hapana, sina maana hiyo Mohsen. Lakini tu nilikuwa nakusisitiza kwamba sitaki watu wajue. Na ni hilo tu, si ndio? Basi usijali kabisa Dina. Labda uje utamke wewe mwenyewe kwa watu, lakini mimi siwezi kabisa kuzungumza na mtu yoyote ule. Alikuwa anazungumza pale Mohsen kutokea huko upande wa pili wa simu. Dina sasa aligundua jinsi Mohsen alivyokuwa anajibu hoja hiyo kiwepesi tu, akaanza kuingiwa na wasiwasi. Mohamed, tafadhali sana, niko serious kwa hiki ambacho anazungumza. Alikuwa anazungumza pale Dina kwa sauti ambayo ilikuwa na msisitizo. Lakini sasa Dina, mbona kama unaonekana ni mtu mwenye hofu fulani hivi? Ni kweli kabisa Mohsen, kama ambavyo anazungumza, nina hofu kubwa sana na stori yake ni ndefu sana. Lakini kiufupi nataka ujue kwamba mtu yoyote ambaye ataujua huu uhusiano wetu, na kama habari hizo zitamfikia Richard, basi jua wazi kabisa kwamba ama sote wawili kwa pamoja ama mmoja wetu kati ya mimi na wewe lazima kibarua kiote nyasi. Bwana, sasa nakuwa sikuelewe kabisa Dina, unazungumzia kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni, na safari hii sauti yake iliondoka kwenye kujiamini na alianza kutawaliwa na wasiwasi, kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba kulikuwa na jambo nyuma ya pazia. Ni kama tu ambavyo nimekueleza Mohseni kwamba ni story ndefu kidogo. Kesho asubuhi tukikutana pale ofisini basi nitakueleza. Alikuwa anazungumza pale Dina, na kisha mazungumzo yao yaliishia hapa usiku wa leo. Ni kweli kabisa msikilizaji, ilikuwa ni kama tu Dina Nzasa alivyokuwa amezungumza jana usiku. Siku hii ya pili leo walipokutana ofisini, Dina akampatia ukweli wote Mohsen. Na hiyo ndiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa Mohsen kutambua kwamba kumbe Dina Nzasa alikuwa na mchumba na harusi ingefanyika mara baada ya miezi mitatu ijayo. Akatajua mpaka jina la mchumbiaji na akakiri wazi kabisa kwamba huyo mtu hakuwa anamjua. Lakini kibaya zaidi ilikuwa ni pale ambapo alipopata mshtuko uliomwogopesha aliposikia kwamba hata Richard pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa anawania kumwoa Dina. Alishtuka sana Mohsen. Hatimaye sasa Richard Korogwe alikuwa anarejea Dar es Salaam kutokea huko mkoani Morogoro mara baada ya siku tatu, na moja kwa moja alienda ofisini kwake. Na moja kwa moja alienda ofisini. Alifika ofisini majira ya saa 6 za mchana. Aliwasalimia baadhi ya wafanyakazi ambao alikuwa anajisikia kusalimiana nao. Aliwakuta Mohseni pamoja na Dina walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kula chakula cha mchana. Tukio hilo la kuwa na Mohseni pamoja na Dina walikuwa wanatoka pamoja likapenyeza mchomo mkali wa wivu katika moyo wake Bwana Richard. Dina, nisubiri kidogo. Alikuwa anazungumza pale Richard kumwelekezea Dina kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha alikuwa na jambo muhimu ambalo alikuwa anahitaji kulizungumza kwake, na kisha alitoka ofisini humo bila hata kusubiria jibu. Dina pamoja na Mohseni wakaangaliana kwa macho ambayo yalikuwa yameingiwa na wasiwasi. Hofu ikaingia katika mioyo yao wote wawili, na kila mtu akaingiwa na sintofahamu ya hilo agizo. Vipi tena, kwani kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni kwa sauti ya chini, kama vile alikuwa anaogopa Richard asisikie huku ambako alikuwepo. Dina akanyanyua na kisha kushusha mabega yake kumaanisha kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anajua. Mohseni akautazama mlango wa ofisi yao kama vile alikuwa anatarajia Richard angerejea tena, na kila mtu alikuwa ameingiwa na hofu kwamba inawezekana Richard labda atakuwa amepata habari ya mahusiano yao, lakini kila mtu alishindwa kabisa kumuuliza mwenzake swali hilo. Kwa sasa nakusubiria ama mimi niende? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni, na huku sauti yake ilikuwa inaonyesha kujiamini kwake kulishaondoka tayari. Itakuwa sio vizuri kabisa kama akituona tukiondoka pamoja. Wewe nenda tu ukale. Alikuwa anazungumza pale Dina. Mohseni akawa kama alikuwa amepigwa butwa na jibu la Dina. Kwa sasa unamaanisha kwamba hutokuja kula, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni, na huku alikuwa anaonyesha kutoridhishwa kabisa na maamuzi ya Dina. Dina alionekana wazi kabisa ni kama alikuwa amechanganyikiwa hivi. Mohamed, wewe nenda bwana. Alikuwa anazungumza pale na huku sauti yake ilikuwa na hasira. Hakutaka Richard awakute wakiwa bado wako pamoja pale ofisini, ingawaje hiyo ilikuwa ni ofisi ya kikazi. Hatia ilikuwa imeshaanza kumjenga Dina. Kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa anajitambua kwamba alikuwa ameshaanza kumwogopa Richard. Mohseni akamwangalia Dina kwa uso ambao ulikuwa umehamanika, na kisha akazungumza tu kwa unyonge kwamba poa, na kisha akatoka na hali ile ile ya unyonge mpaka huko katika sehemu ya chakula. Kila mtu alikuwa anakiri katika moyo wake kwamba ujio wa Richard Korogwe hapa ofisini umekuja kutibua kabisa fungate yao ya siku mbili ambayo ilikuwa imewapatia uhuru hapa ofisini, kwa kuonyeshana kwamba walikuwa ni wapenzi wanaopendana na huku wakifanyiana dalili zote za kimahaba, na wakati mwingine walikuwa nafikia mpaka kujiamini kwa kuitumia hiyo nafasi ya kuwepo kwao wawili tu ofisini kunyonyana ndimi zao.
Ilikuwa ni kama vile paka akiondoka, basi panya wanatawala. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwao. Dina sasa akiwa amebaki peke yake pale ofisini mara baada ya Mohsen kutoka, akajikuta alikuwa anashindwa kabisa kuendelea na kazi. Akili yake yote ilikuwa imekwama kuwaza jambo lolote. Agizo ambalo alikuwa amepewa na Richard Korogwe kwamba amsubirie ilikuwa ni kama lilikuwa limeitia akili yake ugonjwa wa kiharusi. Laiti kama isingekuwa mahusiano ya kimapenzi ambayo alikuwa ameanzisha na Mohsen, kamwe agizo hilo lisingemshtua kabisa. Angejiamini kama ambavyo alikuwa anajiamini siku za nyuma, wakati ambapo alikuwa anaitwa na Richard ofisini kwake, na alikuwa hamuogopi kabisa hata pale ambapo alikuwa anazungumza ana kwa ana. Lakini sasa tukio la yeye kuanzisha mahusiano ya siri na Mohsen ghafla kulikuwa kumebadilisha hali hiyo, na sasa alianza kumwogopa sana Richard, na tena kwa kiasi kikubwa kuliko hata vile ambavyo alikuwa anatarajia. Ikawa ni kama vile alikuwa amejitengenezea mwenyewe shetani wa kuja kumtisha. Maswali aliyotawaliwa na hofu kuwa huenda taarifa za mahusiano yake na Mohsen zimeshakwisha mfikia Richard yalikuwa yanaendelea kurindima tu kichwani mwake na kuhisi hicho ndicho ambacho alikuwa anaitiwa. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kitu gani hasa ambacho alikuwa anahofia. Ni kwamba ni ile hofu ya kugundulika kwamba alikuwa na mahusiano na Mohsen, ama ni hofu ya kufukuzwa kazi mara baada ya kugundulika mahusiano hayo. Alikuwa hajui kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anahofia, na alikosa kabisa utulivu wa akili kwa ajili ya kuchanganua mchanganuo huo. Richard alifungua mlango wa humo ofisini bila hata kupiga hodi. Hakuingia moja kwa moja, alisimama kwanza mlangoni na kuzuia mlango usijifunge. Kitendo hicho kilimshtua sana Dina, lakini kibaya zaidi ilikuwa ni pale ambapo alipoonyesha dalili zote za kumwogopa Richard. Ilikuwa ni bahati iliyoje, Richard akawa hakuona ule uoga ambao ulikuwepo usoni kwa Dina. Njoo ofisini kwangu mara moja, alikuwa anazungumza pale Richard kwa sauti kavu kabisa, na kisha bila hata kupoteza muda wala kuhangaika kumchanganya machoni Dina, Richard alitoka. Dina alishusha pumzi ndefu, akajizuazua kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia na kisha kusimama. Akatoka pale ofisini kwake. Alimkuta Richard alikuwa amekaa nyuma ya meza akiwa anaandika andika vitu. Dina alikwenda kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele ya meza ya Richard kwa nidhamu ambayo alikuwa hajawahi kabisa kuifanya toka siku ambayo alikuwa ameingia kwenye ofisi hii. Uingiaji wa Dina katika ofisi hii haukumfanya Richard anyanyue uso wake kumtazama, ingawaje alikuwa amejua kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa anaingia alikuwa ni Dina. Yeye aliendelea tu kuandika kama vile hakuna mtu ambaye alikuwa ameingia. Dina alikwenda kukaa kwenye kiti cha wageni ambacho kipo mbele ya meza ya Richard. Kitendo hicho nacho hakikumshtua sana Richard kuinua macho yake na kumtazama mtu ambaye alikuwa amekaa. Dakika mbili tatu zilipita, na huku alikuwa anaendelea tu kuandika bila kumsemesha Dina. Hali hiyo ilikuwa inamtesa sana Dina kisaikolojia na kujikuta alikuwa anahofia hata kujikooza. Ilikuwa ni kama vile ilikuwa ni zamu ya Richard kumtesa Dina. Hatimaye sasa Richard akaanza kuandika kile ambacho alikuwa anaandika, akawegemeza mgongo wa kiti kwa aina fulani ya ujivuni na kisha kumtazama Dina kwa mara ya kwanza toka alipoingia katika ofisi hii. Dina, Richard alikuwa anaita vile kwa sauti ya kuonyesha kwamba yeye ndiyo boss. Dina aliitaka kwa sauti ambayo ilikuwa na kwama kusikika vizuri. Na kabla ya kuendelea kuzungumza, Richard akaonekana kama vile alikuwa amegundua hiyo hali ambayo Dina alikuwa nayo. Akaonyesha dalili ya kutaka kumuuliza kama alikuwa anaumwa. Jumatatu tutaelekea Arusha kikazi, alikuwa anazungumza pale Richard. Ghafla tu ule muonekano ambao alikuwa ameonyesha kutaka kuiuliza afya ya Dina ukawa umeshatoweka kabisa usoni mwake. Akatulia kidogo na kisha kuzungumza zaidi. Tunakwenda kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa ndani wa mahesabu, na huenda inaweza kutuchukua wiki moja ama hata zaidi. Alikuwa anazungumza pale Richard akanyamaza na kisha kumtazama Dina machoni. Dina aliyakwepesha macho yake. Kauli ya Richard kwamba walikuwa wanakwenda pamoja Arusha ilikuwa ni kama shambulio kwake ambalo hakuwa amejiandaa nalo. Richard akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza.
Na huu ni moja kati ya utaratibu wa kazi yetu ulivyo. Huwa tunakuwa na kawaida ya kwenda mikoani kufanya ukaguzi wa ndani wa mahesabu kila baada ya muda fulani. Hutegemeana tu na mkoa wenyewe. Juzi pamoja na jana kama ambavyo uliona, nilikuwa Morogoro kwa shughuli kama hiyo. Kwa sasa mkoa ambao unafuata mara baada ya Morogoro ni Arusha. Unatakiwa kujiandaa kwa ajili ya safari hiyo. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale Richard. Na tunakwenda wangapi? Dina alikuwa anauliza pale swali. Tunakwenda wawili Dina. Mimi pamoja na wewe. Alikuwa anajibu vile Richard na kisha akamtazama Dina kwa macho ya kuuliza kama alikuwa na swali jingine. Dina alibaki kimya tu. Ni sawa, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Richard na huku alikuwa anamtazama Dina kwa mtazamo wa kumsanifu. Dina alionyesha kusita na kisha akajibu kwa sauti ndogo iliyokuwa na unyonge kwa kusema sawa. Bwana Mohamed Hussein maarufu kama Mohseni alikuwa anarejea ofisini kwake mara baada ya kutumia muda wa kula mchana kwa kunywa soda pamoja na keki. Hata hamu ya kula chakula ilikuwa imemtoka kabisa Mohsen. Alimkuta Dina alikuwa amejinamia tu ofisini kwake. Kumwona Dina akiwa amejinamia kwa namna kama hiyo, moja kwa moja akajua labda alikuwa amepata tatizo, na bila hata kujiuliza akahisi hilo tatizo litakuwa limesababishwa tu na Richard Korogwe. Vipi tena Dina? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni, na huku alikuwa ameinama. Alikuwa anajaribu kukiinua kichwa cha Dina ambaye alikuwa amekilaza juu ya meza. Dina alitikisa kichwa chake kumtaka Mohseni amwache mara moja. Mohseni alihisi kabisa kwamba kulikuwa na shida kubwa kuliko vile ambavyo alikuwa anaichukulia mwanzo. Dina, hebu inuka mara moja basi. Alikuwa anazungumza pale Mohseni, na huku alikuwa anaondoa mkono wake kichwani kwa Dina na kufanya muhimili wake wa kuegemea kwa kukita juu ya meza. Dina aliitika bila hata kunyanyua uso wake. Mohseni akahisi Dina alikuwa analia muda huo, na hali hiyo ilionekana kumchanganya sana. Akapatwa na kihere. Dina, vipi, kwani kuna kitu gani mama? Alikuwa anauliza pale maswali Mohsen. Dina badala ya kujibu swali hilo, alishusha pumzi kwa nguvu na huku alikuwa anajiinua na kukaa vizuri. Hakuwa analia Dina, lakini alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anakaribia kulia. Akatazama juu ya meza huku akiwa azungumzi lolote. Richard amekwambiaje Dina? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni, na huku alikuwa na uhakika kwamba ni Richard ndio alikuwa amemfikisha Dina katika hali kama hiyo. Amenitaka twende pamoja Arusha kikazi. Alikuwa anazungumza pale Dina bila kuondoa macho yake mezani. Sauti yake ilikuwa imenyongea na uso wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba ulikuwa umezidiwa na mawazo. Na anasema kwamba safari ni lini? Mohseni alikuwa anauliza pale swali, na huku akiwa ni mtu ambaye alikuwa amekumbwa na taharuki. Ni Jumatatu. Na amesema kwamba mnakwenda watu wangapi? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni kwa kihoro cha kuogopa jibu ambalo atapewa. Ni mimi pamoja na yeye. Alikuwa anazungumza pale Dina. Mohseni alitoa tusi la kumtukana mzazi wa Richard. Mchomo wa wivu ulikuwa umepenya moyoni mwake kwa Mohseni. Akaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechoka kama vile aliyeibuliwa kutokea kwenye msukule. Akaongoza taratibu mpaka kwenye meza yake na kisha alikaa. Ni wazi kabisa kwamba nguvu zote zilikuwa zimekwisha. Kusema kweli kabisa, jamaa amepania. Alikuwa anazungumza pale Mohseni kwa sauti ndogo na kuonekana kama mtu ambaye alikuwa anazungumza peke yake. Kwa sasa na wewe umemjibu kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Mohseni kwa sauti ya juu kutaka Dina asikie.
Dina akamtazama Mohsen kwa mara ya kwanza tokea alivyokuwa ameingia. Kwa sasa wewe ulikuwa unataka nimwambie kitu gani, Mohsen? Dina naye alikuwa anauliza swali kwa sauti ya taratibu, na huku alikuwa anaonekana kwamba hana chochote cha kujitetea. Basi mwambie kwamba unaumwa, hutaweza kwenda. Alikuwa anazungumza pale Mohsen na kuonyesha wivu ulikuwa anachukua nafasi yake kumchanganya. Dina alikuwa kimya tu, hakujibu kitu, na kimya kilipita kwa dakika chache kati yao. Kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yake, Bwana Mohsen ndio alikuwa anagundua kwamba ni kwa kiasi gani alikuwa anampenda Dina sasa, na alikuwa amejua ni kwa wigo gani ambao alikuwa anamhitaji awe naye karibu. Wivu ulikuwa na mrindima mno na kumtafuna ndani kwa ndani Mohsen. Alikuwa anahofia kwamba hiyo safari ya Richard alikuwa amepanga kwa makusudi kabisa kwa lengo la kupata faragha ambayo ataitumia kumbembeleza Dina ili kusudi atembee naye kimwili. Kwa hiyo sasa Dina, alikuwa anauliza pale swali Mohsen kama mpumbavu aliyechanganyikiwa, na huku alikuwa anamtazama Dina. Kwa hiyo nini tena Mohsen? Dina alikuwa anarudisha swali kwa sauti yake ile ile ya taratibu, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anashangaa kwa kutomuelewa Mohsen alikuwa anamaanisha kitu gani. Ni kama tu ambavyo nimekuambia Dina, nenda kamjulishe kwamba unaumwa, hutoweza kwenda katika hiyo safari. Alikuwa anazungumza pale Mohsen kwa msisitizo. Hapana Mohamed, mimi wacha niende tu. Alikuwa anazungumza pale Dina kwa mkato. Kwamba unataka uende naye huku Arusha Dina ama? Sasa Mohsen, unataka ghafla tu niende kumwambia kwamba naumwa, atanielewa vipi sasa? Si atanishangaa kumlalamikia kwamba naumwa mara tu baada ya kutajua safari. Lakini yeye si alikuwa Morogoro Dina. Utamwambia kwamba unakaribia siku mbili sasa unaumwa, na atakuelewa tu. Atataka kujua ni kwa nini sikumwambia pale pale kwamba naumwa. Badala yake nilikubali hiyo safari kwa kusema sawa. Lakini pia atataka kujua kama kazini nilikuwa nakuja siku zote, ni kwa nini leo niseme naumwa? Akijua kama nilikuwa nakuja siku zote kazini atajua siumwi, bali nasingizia tu ugonjwa kwa kuikataa hiyo safari. Unafikiri kwamba kazi yangu itakuwa katika hatua gani, Mohsen? Alikuwa anazungumza pale Dina. Bwana Muhammad Hussein akanywea. Alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameshindwa kuendelea kumshawishi Dina aikatae hiyo safari. Lakini kwanza wewe kazi yenyewe hujajua vizuri Dina. Ni kwa nini asingeniambia mimi tuelekee Arusha ambaye nimekaa hapa kazini kwa muda mrefu? Alikuwa anazungumza pale kwa malalamiko Mohsen na kuonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuwa anaumizwa na wivu ambao alikuwa nao. Na kwani kule Arusha wewe hauna ndugu Dina? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali Mohsen. Uso wa Dina ulionyesha mshangao kutokana na swali ambalo alikuwa ameulizwa. Akatikisa kichwa kukataa kwamba hakuwa na ndugu. Mimi sina ndugu Arusha. Na ni kwa nini unauliza swali kama hilo? Nauliza hivyo kwa sababu kama ungekuwa na ndugu kule Arusha, basi ningekushauri ukalale kwake mara tu baada ya kufika Arusha. Sina ndugu. Alikuwa anazungumza pale Dina na huku alikuwa anatingisha na kichwa chake kwa kataa. Lakini mimi kule Arusha niko na dadangu, anaishi Kaloleni. Unaonaje kama nikizungumza naye ili kusudi nifikie kwake ama? Alikuwa anauliza pale swali Dina akionyesha kumshangaa Mohsen. Ndio Dina, ili kusudi ufikie kwake. Kwa sababu najua kabisa kwamba bila kufanya hivyo huyo mshamba lazima tu atakusumbua mkifika huko Arusha. Atataka mfikie katika hoteli moja na pengine atakulipia chumba kimoja mlale pamoja Dina. Alikuwa anazungumza pale Mohsen. Msikilizaji, Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu inaitwa Wivu. Simulizi tamu kweli kweli, imejaa wivu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Felix Wivu. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 6 tena hapa ya simulizi yetu nzuri tu inaitwa Wivu. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 5. Kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati penzi la Mohsen pamoja na Dina Nzasa likiwa linachipua, huku Dina mwenyewe akiwa amekubali kwamba licha ya kuwa alikuwa anatarajia kuolewa na John Silas, lakini bado alikuwa ametokea kumpenda Mohsen na watakuwa wanafanya ngono kwa siri. Ghafla Richard anaibuka tena na kulitaka penzi la Dina, na amepanga safari ya kuelekea Arusha kikazi siku ya Jumatatu makusudi ili kusudi akafaidi zaidi uwepo wa Dina pamoja naye. Mohsen wivu unamsumbua kusikia habari hizo, na sasa alikuwa anapambana kuona namna gani ambavyo Dina hafikii hotelini pamoja na Richard huko Arusha, badala yake anafikia kwa ndugu yoyote ule ambaye alisema kwamba yeye alikuwa na dada yake huko Arusha. Bwana, simulizi yetu ni tamu sana. Mimi naitwa Felix Wivu kutokea hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 6. Mimi ninaye dadangu kule Arusha, anaishi Kaloleni. Unaonaje kama nikizungumza naye? Alikuwa anazungumza pale Mohsen ili kusudi nifikie kwake au? Dina alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea Mohsen, akionekana kwamba alikuwa anamshangaa kwa swali hilo. Ndio Dina, ili kusudi ufikie kwake, kwa sababu bila kufanya hivyo naona kabisa kwamba huyu mshamba atakusumbua sana mkifika Arusha. Atataka mfikie katika hoteli moja na pengine atakukodi chumba kimoja ulale naye. Hapana, hilo halitowezekana kabisa Mohsen. Tunasema kwamba achukue chumba kimoja tulale wote? Hapana, hawezi kabisa kuniburuza kiasi kama hicho. Si bora hata niache na hiyo kazi yenyewe. Alikuwa anazungumza pale Dina kuonyesha kwamba alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Kauli hiyo ikamfanya sasa Bwana Mohsen kutaka kuiteka nyara hiyo hoja ili kusudi amshawishi Dina bora aache hiyo kazi yenyewe kuliko kuelekea huko Arusha. Mtazamo wa wivu ndio ulikuwa unamtesa zaidi Mohsen, kwa sababu alikuwa anahofia kama Dina atakubali kwenda Arusha, basi ni wazi kabisa kwamba Richard Korogwe atakuwa na nafasi kubwa ya kumpata Dina sasa. Lakini sasa moyo wake haukumpatia ushujaa wa kutamka hayo. Alikuwa anajua kwamba huo ungekuwa ni ushauri wa kijinga uliotokana na wivu tu. Alikuwa anahofia kwamba hata Dina angemdharau. Badala yake Bwana Mohsen akazungumza kwa kujitetea, huku sauti yake ikiwa na nyongea. Mimi nina uhakika wa asilimia zote 100 kwamba mtakapofika tu Arusha ataanza kukueleza upuzi wake na kukuhitaji kimapenzi, na ukimchekea tu basi shauri yako. Alikuwa anazungumza pale Mohsen. Dina alitoa tabasamu dogo kumwonyesha Mohsen kwamba alikuwa amemuelewa. Usijali kabisa kwa hilo Mohamed. Mimi sio mtoto mdogo, hawezi kabisa kunilazimisha. Hata hivyo, hata bado ukifika unayo haki ya kukataa kukaa naye hoteli moja, kwa sababu hakuna sheria yoyote ambayo itakulazimisha kukaa naye katika hoteli moja. Alikuwa anazungumza pale Mohsen akionyesha wazi kabisa kwamba wivu ulikuwa umemkamata kweli kweli. Mohamed alikuwa anaita vile Dina kwa sauti ya utulivu, akatulia kimya kwa sekunde 2-3 na kisha aliendelea kuzungumza. Unatakiwa kujua kwamba pamoja na kwamba mimi pamoja na Richard ni maadui, lakini bado yeye atabaki kwa bosi wangu tu. Kuna mambo ambayo naweza kumkatalia, Lakini sio jambo la kazi. Safari ambayo tunakwenda ni ya kikazi, na hata kama tutakaa hoteli moja bado itakuwa ni swala la kikazi vile vile. Lakini sasa pale ambapo atakapotaka kunilazimisha kukaa chumba kimoja na yeye, hilo ndilo litakuwa sio swala la kikazi tena. Itakuwa ni haki yangu kumkatalia kwamba haiwezekani. Alikuwa anazungumza pale Dina. Kauli hiyo sasa angalau ilimpatia matumaini makubwa sana Mohsen. Wivu wake ulishuka kwa asilimia fulani, lakini kitendo hicho cha Richard kutaka kusafiri pamoja na Dina sasa bado kilikuwa kinamkereketa katika moyo wake. Alikuwa anatamani kuchukua ruhusa ya dharura ili kusudi naye asafiri kuelekea Arusha kivyake vyake, akiamini kabisa kwamba kuwa karibu na Dina ndiyo itakuwa ni njia pekee ya kumlinda. Tahadhari ambayo alikuwa amepewa na Dina kwamba tayari alikuwa amechumbiwa ilikuwa inaonekana kusahaulika kabisa na Mohsen. Akajiona kwamba yeye ndiyo mwenye haki ya kummiliki Dina Nzasa kuliko mtu mwingine yoyote ule. Tukielekea tena upande wa pili, msikilizaji, kijana wetu John Silas aliwasiliana na babake mzazi na kumtaarifu kwamba lile kusudio lake la mwanzo la kutaka ndoa yake na Dina ifungwe haraka sasa halikuwepo tena. Sababu ilikuwa ni ile barua ambayo Dina alimwonyesha kama kikwazo ambacho kilikuwa kinazuia kufunga ndoa mapema, ndiyo aliyoitumia kumweleza pia baba yake. Kwa sasa mmeshakubaliana, si ndio? Baba yake alikuwa anamuuliza pale swali Bwana John. Yeye alikuwa tayari kabisa tufunge ndoa mapema kama ambavyo mimi nilikuwa nahitaji baba. Lakini sasa hiyo barua ndiyo imeleta kikwazo kingine. Kwa hivyo sikumwambia kabisa tena kwamba ulikuwa unamhitaji. Alikuwa anazungumza pale John. Hakukuwa tena na ulazima kama ni hivyo. Hata mimi nilikuwa nahitaji kuzungumza naye kuhusu swala hilo hilo. Lakini vipi kuhusu swala la upelekaji mahari? Si bado liko pale pale ama? Alikuwa anauliza pale swali baba. Kuulizwa swali hilo kukamkumbusha John Silas kusudio lake la kutaka kwenda kijijini kwao kwa ajili ya kumfanyia ushirikina Dina. Alikuwa anahofia kwamba pesa ambazo angekwenda nazo zisingemtosha mara baada ya kuambiwa kwamba mganga ambaye anakwenda kumuona huwa anatoza gharama kubwa sana kutokana na sifa kwamba wateja wake wengi ni vigogo wa serikali. Taarifa hizo sasa zikamweka Bwana John katika hitaji la kuongeza pesa zaidi ili kusudi aweze kuikabili gharama ambayo atatajiwa na mganga, kwa sababu hakuwa na pesa nyingine za ziada za akiba zaidi ya zile za mahari ambazo zilikuwa zinasubiri kupelekwa kwa wazazi wa Dina. Basi John akaamua asimamishe kwanza zoezi la kupeleka mahari na pesa hizo akazitumia kwa mganga kumtengeneza Dina ili kusudi asione wala kusikia juu yake yeye. Na kwa sababu ndoa yenyewe tumeshakubaliana kwamba itafanyika mara baada ya miezi mitatu, mimi nafikiri kwamba pia hakuna haraka ya kupeleka mahari mapema baba. Alikuwa anazungumza pale John mara baada ya kufikiria kwa kina kumwelekezea baba yake. Basi sawa, mimi nafikiri kwamba ni wewe tu John. Hata ukisema kwamba mahari ipelekwe leo ama kesho, ni wewe mwenyewe tu na maamuzi yako mwanangu. Alikuwa anazungumza pale babake na John. Safari ya kupelekwa mahari ikaahirishwa rasmi sasa. Umuhimu wa kutaka kumdhibiti Dina Nzasa kwa kumfanyia ushirikina ndio ulichukua nafasi kichwani kwa John. Kuchelewa kupeleka mahari hiyo hakukuisumbua akili yake kabisa bwana John, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kama Dina Nzasa atatengenezwa vizuri na kuinamishwa kwa imani za kishirikina, basi kutampatia uwezo wa kumwambia Dina waanze maisha ya kuishi pamoja kama mtu na kimada wake, na kisha ndoa itafuata baadaye. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hilo lingewezekana kwa sababu madawa yangemdhibiti Dina na atakuwa anapokea amri zake kwa kila kitu ambacho atakuwa anamwambia, na huo ungekuwa ni ushindi mkubwa sana kwake kwa kumsambaratisha Richard pia. Siku ya pili, John Silas alionana na mpenzi wake Dina Nzasa. Akamuaga kwa kumdanganya kwamba alikuwa anatarajia kusafiri kuelekea kijijini mwishoni mwa juma kwa ajili ya kuwapelekea taarifa za harusi wazee wake wengine ambao wako huko kwamba harusi ilikuwa imesogezwa mbele, na kuahidi kwamba angerejea Jumatatu. Jumatatu hiyo ikamkumbusha Dina kwamba ndio siku ambayo yeye pamoja na Richard walikuwa wanatarajia kusafiri kuelekea Arusha. Mwanzo Dina alikuwa amepanga kumtaarifu mpenzi wake John kuhusu safari yake hiyo ya kuelekea Arusha, na alikuwa amepanga kumweleza siku ya Jumapili asubuhi, siku ambayo ni kawaida yake kuitumia akiwa nyumbani kwa John mpaka jioni kabla ya kurejea nyumbani kwao. Lakini sasa hakupanga kumweleza kwamba angesafiri pamoja na Richard, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kama angemweleza hivyo John, basi ni kama angechanganyikiwa. Badala yake alimwambia kwamba alikuwa anasafiri kuelekea Arusha kikazi kwa muda wa wiki moja. Lakini baada ya John naye kumwambia kwamba alikuwa anatarajia kusafiri, Dina akabadilisha adhima yake ya kutaka kuaga. Akaamua subiri mpaka jioni atakaposafiri, na kisha atampigia simu tu huko huko kijijini ambako atakuwepo, na atamfahamisha kwamba na yeye amepata safari ya ghafla ya kikazi kuelekea Arusha. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba akifanya kama hivyo angekuwa ameondoa bugdha ambayo ingempata kutoka kwa John kama tu angemuaga wakiwa Dar es Salaam pamoja. Alikuwa anaamini kabisa kwamba John angeanza kuuliza maswali lukuki yenye mlengo wa wivu ambayo angemhusisha Richard na kutaka kujua kama naye angesafiri pamoja naye. Lakini kwa kupitia kumpatia taarifa kwenye simu, aliona kabisa kwamba maswali hayo yasingempatia wakati mgumu kuliko kama ingekuwa ni ana kwa ana. Dina alikuwa ameshaanza kukerwa na tabia za wivu ambazo zilikuwa zimeanza kuonyeshwa na John, ambazo alikuwa anaelekeza kwa Richard dhidi yake toka ameanza kazi kwenye kampuni ya Mzee Ken. Mpaka ilipofika siku ya Ijumaa majira ya mchana, Dina sasa alikuwa hajaambiwa chochote kuhusu kujiandaa na safari ambayo alikuwa amearifiwa mapema. Alikuwa anatarajia kuambiwa mapema mipango ya kujiandaa na safari ambayo itakuwepo siku ya Jumatatu. Lakini mpaka kufika siku hii ya Ijumaa mchana hakukuwa na dalili zozote kutokea kwa Richard ambazo labda zilikuwa zinaonyesha kwamba angelizungumzia jambo hilo. Dina alishangaa sana kuona kwamba tangu Richard alipozungumzia kuhusu safari hiyo alikuwa hajawahi tena kulizungumzia jambo hilo hata mara moja, japo hata kwa kumdokeza muda wa kuondoka ama safari hiyo itaanzia kituo gani. Ukimya wa kutoambiwa chochote ulimweka njia panda, kwa sababu siku hiyo ya Ijumaa ndiyo siku ya mwisho kabisa ya wiki kufanya kazi. Siku ambazo zinafuata za Jumamosi pamoja na Jumapili huwa zinakuwa ni siku za mapumziko. Dina alikuwa anaamini kabisa kwamba hata kama wangeondoka siku ya Jumatatu kama ambavyo alikuwa ameambiwa na Richard, pengine kwa kuondokea ofisini kwa gari la ofisi ya mara Richard mwenyewe, bado alikuwa anastahili kuarifiwa mapema ili kusudi hiyo Jumatatu aweze kuja kisafari safari. Ukimya huo wa Richard haukuwa ukimsumbua Dina peke yake, lakini hata Mohsen walikuwa wanamgusa vile vile, na tena kwa kiasi kikubwa zaidi kutokana na kuteswa na wivu. Safari ya Dina kuondoka akiwa pamoja na Richard ilikuwa ikimuuma mno kila pale ambapo alikuwa anaifikiria. Mawazo ya wivu yalikuwa yanamteketeza kila pale ambapo alikuwa anajenga picha ya uwepo wa peke yao kama watu wawili tu pindi ambapo atakuwa huko jijini Arusha. Sononeko la kuchukuliwa kwa Dina katika mikono yake na kutenganishwa naye lilikuwa linamwadhibu. Bila kujijua, hali hiyo ikamfanya Mohsen apoteze uzito ndani ya siku chache tu za kusubiria Dina na Richard waondoke hapa Dar es Salaam kuelekea Arusha. Safari hiyo ya Dina pamoja na Richard kwenda Arusha ilikuwa ni kama chachu ya kumzindua Mohsen kujua uzito wa penzi lake lilivyozama kwa Dina. Mwanzo alivyokuwa ameambiwa na Dina kwamba awe mwangalifu ili kusudi Richard asije kuyajua mahusiano yao kutokana na sababu ambazo alikuwa amezielewa. Fikra za Mohsen zikamweka kujiona kama yeye ni shujaa, na alikuwa anamuona Richard kama fala fulani ambaye alikuwa hatakiwi kabisa kimapenzi na Dina. Lakini sasa toka Richard alivyorejea kutokea Morogoro na kumjulisha Dina kwamba atasafiri naye kikazi kuelekea Arusha siku ya Jumatatu, upepo wa kumuona Richard kwamba ni fala fulani ulikuwa umemgeukia yeye. Wivu ukajitengeneza ndani yake na ufala ukamgeukia yeye. Akaanza kumlalamikia Dina kwa kumtuhumu Richard kwamba alikuwa anatumia madaraka yake kumlazimisha kusafiri naye kama njia ya kwenda kumlazimisha kufanya naye mapenzi. Ingawaje Dina alimpatia moyo na kumhakikisha kitu kama hicho hakiwezi kabisa kutokea kwake, lakini bado Mohsen alikuwa anakosa kabisa amani. Lolote alikuwa anaona kabisa kwamba linaweza kutokea kati yao. Fikira hizo zilikuwa zinazidi kumtafuna Mohsen. Lakini ukimya ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kuhusu hiyo safari, huku Dina akisema kwamba Richard hajamwambia chochote kingine ambacho kilikuwa kinahusiana na maandalizi ya safari, huku wiki ikiwa inaendelea kukatika. Mohsen alianza kupata aina fulani ya faraja kwamba huenda hiyo safari haipo tena. Yeye kwa upande wake na kama ilivyokuwa kwa Dina pia, wote kwa pamoja walikuwa wanataka hiyo safari ivunjike. Na ukimya huo ulivyokuwa ukiendelea, wakaanza kupata matumaini kwamba pengine kuna uwezekano hiyo safari kutokuwepo tena, na huenda ikawa ndio chanzo cha ukimya huo. Wivu, chuki pamoja na husuda Mohsen alikuwa amemwekea Richard muda wote, na sasa alikuwa anaomba Richard afikiwe na mabaya yoyote yale, kama vile kuumwa ghafla ama hata kutokea jambo lolote ambalo litamzuia asiweze kusafiri hiyo safari ya Jumatatu, na badala yake hiyo safari imwangukie yeye. Wakati akiwa na mtafaruku wa msongo mkali wa mawazo na kukiri kumpenda Dina kwa kasi ya ajabu na kujiona kwamba ndiye mwenye uhalali wa kummiliki Dina, Mohsen akawaza kwamba endapo safari hiyo itakuwepo kama Richard alivyokuwa amepanga, basi ni vizuri naye akafanya mpango kati ya Jumamosi ama Jumapili amombe Dina aje nyumbani kwake ili kusudi awahi kufanya naye mapenzi, angalau kuondoa usongo ambao alikuwa nao kabla ya Dina kusafiri. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kufanya mapenzi na Dina kungekuwa ni aina ya faraja ambayo ingempunguzia kukabiliana na machungu wakati Dina atakapokuwa hayupo, na angeitumia hiyo nafasi wakati wa kufanya naye mapenzi kumsisitiza Dina kwamba asikubali kabisa kumpatia penzi ya Richard Korogwe watakavyokuwa huko Arusha kwa wiki nzima. Wakiwa ofisini pamoja mchana huu katika hali ile ya sintofahamu ya uwepo wa safari hiyo ya Arusha, Mohsen akawa na bora utumie huo wakati kumshawishi Dina aje nyumbani kwake siku ambayo ilikuwa inafuata, yani Jumamosi, kwa kusudio ambalo alikuwa amelipanga la kufanya naye mapenzi. Dina, alikuwa anaita vile Mohsen kwa kujiamini. Dina akamgeukia. Unaonaje kesho kwa kwani hata alimaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze bwana Mohsen, kwa sababu alisita kuendelea mara baada ya kusikia mlango wa ofisi kwao ulikuwa unagongwa, akaonekana kwamba alikuwa ameshukizwa. Karibu, alikuwa anazungumza vile Mohsen kwa hasira. Aliingia msichana ambaye alikuwa ni mfanyaji wa usafi na mpikaji wa chai wa hapa ofisini. Akasimama na kisha kumtazama Dina. Dada Dina, bosi Richard anakuita ofisini kwake. Alikuwa anazungumza vile msichana huyo. Mohsen akahisi mfano wa kisu kikali kilikuwa kinachana katikati ya moyo wake. Alikuwa anashindwa kabisa hata kumtazama Dina wakati ambao alikuwa anainuka kwenye kiti kwa ajili ya kuelekea huko ofisini kwa Richard. Dina aliiona vizuri kabisa hiyo hali ambayo Mohsen alikuwa amekutwa nayo. Akaamua kuondoka bila hata kuzungumza chochote kwa Mohsen. Mohsen akamtazama Dina pale ambapo alikuwa anauvuta mlango wa ofisi kwa ajili ya kuufunga wakati akiwa anatoka. Alikuwa anatamani kumuita na kumwambia asiende, lakini sasa hakuwa anaweza. Dina akaufunga mlango nyuma yake mara baada ya kutoka. Mohsen akabaki alikuwa anasaga meno kwa hasira, na huku alikuwa anautazama huo mlango jinsi vile ambavyo ulikuwa unajifunga. Huko ofisini kwa Richard, Dina alimkuta Richard alikuwa anazungumza kwenye simu wakati ambao alikuwa anaingia ofisini kwake. Safari ya Richard aliupunga mkono wake kumkaribisha Dina kwenye kiti, na huku alikuwa anaendelea kuzungumza na simu vile vile. Dina ni kweli kabisa alikuwa anakukaa kwenye kochi na kubaki kimya tu, na huku alikuwa anajiangalia kucha zake za mikono, na wakati mwingine alikuwa anazungusha macho yake kuziangalia kuta za ofisi hiyo kana kwamba ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuingia. Richard anamaliza kuzungumza na simu na kisha kumtazama Dina, na huku alikuwa anaweka simu hiyo kwenye meza. Akatoa tabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Nilikueleza kwamba safari ni Jumatatu vile, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali ya Richard, na Dina akaitikia kwamba ndio. Ulishawahi kufika Arusha hata mara moja? Hapana, bado. Alikuwa anajibu vile Dina kwa sauti ya chini, na ghafla pale pale akajiona alikuwa anazungumza na mtu ambaye alikuwa amemzoea. Tiketi yako hii hapa. Alikuwa anazungumza vile Richard, na huku alikuwa anampatia Dina bahasha iliyokuwa na rangi mchanganyiko blue na nyeupe ambayo ilikuwa na nembo ya kampuni yao.
Dina alipokea na kisha kuiweka mapajani mwake bila hata kuifungua. Na hizi hapa ni pesa kwa ajili ya taksi. Alikuwa anazungumza pale tena Richard na kumpatia Dina bahasha nyingine ya pili ambayo nayo ilikuwa inafanana kabisa na ile ya kwanza. Hiyo bahasha nayo Dina aliipokea na kisha kuiunganisha na ile ya kwanza. Zote akaziweka pale pale kwenye mapaja yake, nayo hakuifungua vile vile. Hakikisha kwamba unawasili uwanja wa ndege saa 12:30 za asubuhi. Utanikuta pale na kusubiria. Alikuwa anazungumza pale Richard, na hilo lilikuwa ni shambulio jingine tena ambalo Dina hakuwa amejiandaa nalo. Alikuwa hajawahi kabisa kupanda ndege katika maisha yake yote Dina. Uelewa wa kwamba kumbe atasafiri na ndege ulimuyumbisha kiakili. Kila kitu alikuwa anakiona wazi kabisa kwamba kilikuwa ni kigeni kwake. Alikuwa ajue kabisa taksi ambayo itampeleka uwanja wa ndege itamgharimu pesa ngapi, na atakapofika huko uwanja wa ndege angeanzia wapi pia. Akili yake ikawa ni tegemezi kwa wazazi wake ambao walikuwa ni wazoefu wa kusafiri kwa ndege miaka ya nyuma, kabla ya kustaafu kazi kwa babake ambaye alikuwa anasafiri kikazi kwa usafiri huo, ambapo wakati mwingine alikuwa anasafiri pamoja na mama yake. Lakini pia kuwepo kwa Richard katika hiyo safari na uwepo wake wa kutangulia kufika uwanja wa ndege kwa ajili ya kumsubiria yeye, na pia kulikuwa kunampatia matumaini ya kwamba atakuwa na mtu mzoefu kwenye safari hiyo. Wazo la kumwazia Richard kwamba ilikuwa ni sehemu ya msaada atakapokuwa akiuhitaji wakati wa kuingia na kuwepo kwake safarini, hasa akiwa ndani ya ndege, likamfanya akiri wazi kabisa kwamba lingeuleta tena ukaribu wa mahusiano yao binafsi ambayo yalishaanza kusahaulika kwa muda mrefu. Wazo hilo likamfanya alikumbuke onyo la Mohsen kwamba hatakiwi kabisa kuwa karibu na Richard. Kujua kwamba Diana sasa atasafiri kwa ndege kuelekea Arusha kulimtia wazimu kijana wetu Mohamed Hussein. Bao la kisigino alikuwa amefungwa na mpinzani wake. Alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba alikuwa amefungwa bao hilo. Alikuwa anaiona kete ambayo ilikuwa imetumiwa na Richard ilikuwa ni kete ya aina yake, kete yenye ushawishi kwa mtu kama mwanamke ama mwingine yeyote mwenye kupatiwa huduma kama hiyo. Yeye mwenyewe alishawahi kusafiri na Richard kwa safari za kikazi kama hizo kwa mikoa tofauti tofauti, lakini hakuna safari hata moja ambayo alishawahi kusafiri kwa ndege. Safari zote ambazo Richard alizowahi kusafiri kwa ndege za ndani ama nje, alikuwa anasafiri peke yake. Kwa mara ya kwanza kabisa uelewa ukaanza kumjia kwamba vita ambayo alikuwa anajaribu kupigana nayo ilikuwa imeshaanza kumshinda mapema kabisa. Mwanzo huo ulifanywa na Richard kwa kumkabidhi Dina tiketi ya ndege, na hizo zilikuwa ni dalili za wazi kabisa kwamba zilizokuwa zinamdhibitishia kwamba alikuwa anashindana na mtu mwenye pesa na aliyepania kuhakikisha kwamba anaununua ushindi kwa namna yote ile. Hali hiyo ilimchanganya mno Mohsen na kujikuta alikuwa anashindwa kujizuia. Unaona sasa Dina, alikuwa anazungumza pale Mohsen mbele ya Dina na kuonekana kupoteza kabisa muhimili wa akili kichwani mwake na kujikuta alikuwa anasimama. Mimi nimesafiri pamoja naye mara nyingi tu, lakini hakuna hata siku moja aliyowahi kunisafirisha kwa ndege. Mimi nimekwambia toka mwanzo kabisa kwamba hii safari sio safari ya kikazi. Lazima tu ana lengo lake, na utaniambia Dina. Alikuwa anazungumza pale Mohsen kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira, na huku alikuwa anamtazama Dina usoni. Mimi nakuomba uondoe kabisa presha Mohamed. Unajipatia presha za bure tu mpenzi. Mimi nimeshakuhakikisha wazi kabisa kwamba kama ataleta hizo habari zake, basi atakuwa anajisumbua tu. Ama huniamini kile ambacho nazungumza? Alikuwa anauliza pale swali Dina kwa sauti ya utulivu kabisa. Kukuamini mimi na kuamini ndio. Alikuwa anazungumza pale Mohsen kwa sauti yenye kujitilia mashaka na kauli yake mwenyewe. Alikuwa amwangalia Dina usoni. Hasira bado zilikuwa zimetawala katika uso wake na alikuwa amenuna kweli kweli. Sasa kama unaniamini kile ambacho nakwambia Mohsen, ni kwa nini unapandisha presha na kuwa na wasiwasi kama hivyo? Lakini sasa inauma sana Dina. Inauma.
Alikuwa anazungumza pale Mohsen kwa sauti ambayo ilikuwa inamuonyesha wazi kabisa kwamba ni kweli alikuwa anaumizwa na maumivu ambayo alikuwa anayasikia katika moyo wake. Na kisha akakitazama kiambaza cha ukuta wa ofisini pale, akaganda kama mtu aliyezubaa na kubaki hivyo hivyo tu. Dina alikosa kabisa jambo la kuzungumza. Alikuwa anamuona Mohamed Hussein akiwa katika kiwango cha juu kabisa cha wivu. Kesho nataka uje nyumbani. Alikuwa anazungumza pale tu ghafla Mohsen, na huku alikuwa anamtazama Dina. Kwa sasa niambie ni saa ngapi utakuja? Alikuwa anaendelea kuzungumza pale Mohsen. Dina akaonyesha mshangao mkubwa usoni mwake. Kwani kuna nini Mohamed? Nataka uje tu yajenge. Alikuwa anazungumza pale Mohsen. Dina alikuwa ni mwepesi kujua kilichomo kichwani kwa Mohamed. Akajibu pale pale. Hapana, kesho sintokuja. Alikuwa anazungumza pale Dina bila hata kumtazama usoni mwa Hussein. Basi fanya uje Jumapili. Nao pia naona kabisa kwamba itakuwa ni ngumu mimi kuja. Alikuwa anazungumza pale Dina. Mohamed akajenga ndita kwenye paji la uso wake na kisha kuuliza, ni kwa nini huwezi kuja? Kwa sababu nitakuwa busy sana kujiandaa kwa ajili ya safari, Mohamed. Alikuwa anazungumza pale Dina. Jibu hilo likamrudisha Mohsen kwenye kiti. Akakaa kwa unyonge na kujiinamia tu. Akapiga kiti na huku alikuwa anatingisha miguu yake. Akanyanyua uso wake na kumtazama Dina usoni. Hivi Dina, kweli kabisa unajua kwamba mimi nakupenda? Ndio najua. Sidhani kabisa kama utakuwa unajua Dina. Alikuwa anazungumza vile Mohsen akiwa anakataa kabisa jibu la Dina. Akatulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Mimi nadhani kwamba wewe unahisi tu kwamba mimi nakupenda, lakini hujui ni kwa kiasi gani ambacho mimi nakupenda Dina. Labda pengine ni kwa sababu sijawahi kabisa kukutamkia hilo neno, na ndio sababu hujui kabisa uzito wa mapenzi yangu kwako. Lakini nakwambia ukweli kabisa kwamba laiti kama ungeingia katika moyo wangu na kujua uzito wa kukupenda kwangu wewe, basi usingekuwa unanifanyia kama hivi. Alikuwa anazungumza pale Mohsen. Dina alikuwa anaonyesha mshangao na huku alikuwa anamtazama Mohsen. Kwani Mohamed, mimi nimekufanyia kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Dina. Kama kweli kabisa ungekuwa unajua jinsi ambavyo mimi nakupenda Dina, basi usingekuwa unanikatalia kuja nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Mohsen. Dina alifumba macho akataka kuzungumza jambo, lakini aliishia kutanua tu papi za mdomo yake bila kuzungumza lolote. Mohsen alionekana kwamba alikuwa ni mnyonge sana, na ghafla tu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekata tamaa. Na kama kweli kabisa ungekuwa unanipenda kama ambavyo mimi nakupenda, basi ungekuja nyumbani na tukaagana kwa ajili ya hiyo safari yako. Lakini sasa wewe huoni kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuagana, na ni kwa sababu bado hujanipenda. Alikuwa anazungumza pale Mohsen. Sasa hii imeshakuwa kero hii. Alikuwa anawaza pale tu Dina katika moyo wake. Ghafla akamfikiria mpenzi wake John Silas na safari yake ya kuelekea kijijini kwao. Akapanga jioni ya siku hii mara baada ya kutoka kazini, basi aende kwake jioni kwa ajili ya kuagana naye, na mambo mengine yatafuata mara baada ya hapo. Kijana wetu John asubuhi ya siku iliyofuata alikuwa amekaa katika upande wa dirishani kwenye basi ambalo alikuwa amepanda asubuhi hii ya siku ya Jumamosi akielekea huko kijijini kwao. Upepo ambao ulikuwa unaingia kupitia dirisha ambalo alikuwa amekaa ulifanya alirudisha kwa kulifunga kidogo kwa lengo la kupunguza upepo ambao ulikuwa unapunga. Akatulia kwa kujiegemeza kwenye kiti na kufumba macho yake kama mtu ambaye alikuwa anahitaji kulala.
Akaanza kuyakumbuka mapenzi ambayo alikuwa amefanya na Dina Nzasa jana jioni, mara baada ya Dina kuja nyumbani kwake kwa ajili ya kuagana naye, na kisha akaanza kuifikiria hiyo safari yake ya Arusha. Akajikuta alikuwa anamlaani sana Richard na alikuwa anamuona kama ndio chanzo cha safari hiyo, lakini pia alikuwa anaamini kabisa kwamba safari hiyo ndio itakuwa ni safari ya kukata mzizi wa fitina wa vita iliyopo kati yao. Kuifikiria hiyo vita kukamfanya muwaze mganga ambaye ndio alikuwa anamfuata huko kijijini, ambaye kwake alikuwa ni kama silaha ya maangamizi ambayo alikuwa anaifuata. Akajenga matumaini jinsi vile ambavyo mganga huyo atakavyolishughulikia hilo tatizo kiukamilifu, na alikuwa anaamini kabisa kwamba matunda ya safari hiyo ni kurejea na ushindi wa kuja kumdhibiti Dina Nzasa kwa kumweka kwenye kiganja chake. Alikuwa anawaza madawa yaliyokuwa na nguvu za ajabu ambayo atapewa na mganga, jinsi vile ambavyo yatakavyoweza kumdhibiti Dina na kumfanya asiwe anavutiwa na mwanaume mwingine yoyote katika dunia zaidi yake yeye John Silas. John alikuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kwamba mara baada ya kurejea Dar es Salaam kutokea huko ambako alikuwa anakwenda, juhudi za Richard za kutaka kurejeana na Dina zitakuwa zimefikia ukingoni, na Dina angekuwa haoni wala kusikia la mtu yoyote. Mtu pekee wa kuonekana angekuwa ni yeye tu basi, na mtu pekee wa kusikilizwa angekuwa ni yeye vile vile. Wengine wote wangeonekana ni wajinga fulani kwake. Mmoja wao kati ya hao wajinga basi angekuwa ni Richard. Richard asingekuwa tena mwiba wa kutishia ndoa yake, na utajiri wake usingekuwa mali kitu kwa Dina. John akalikumbuka tukio la kusindikizwa na Dina asubuhi ya siku hii mpaka kituo cha mabasi ambayo yanakwenda mikoani. Akaamini kabisa kwamba alikuwa anapendwa na Dina kwa dhati, lakini pia akakiri kwamba Richard alikuwa kidudu mtu tu ambaye alikuwa anataka kuliharibu hilo penzi. Aliona hii safari vile ambavyo ilikuwa ni muhimu kuliko hata ile ndoa ambayo alikuwa anataka kuiwaisha. Maamuzi ya kwenda kumwona mganga wa kienyeji kwa lengo la kujihami yalikuwa ni ya maana na yenye manufaa makubwa sana kwake, kwa sababu lengo ilikuwa ni kumdhibiti na kummiliki Dina awe wa kwake peke yake. John alikuwa anataka kummiliki Dina peke yake, hakuhitaji kabisa mshirika kwenye umiliki huo. Kwa sasa hiyo ndio ilikuwa ni dhamira yake, ambayo kama tu itafanikiwa kweli kama ambavyo alikuwa anafikiria, basi swala la kufunga ndoa na Dina lisingekuwa na uharaka tena. Angeweza kulichelewesha kidogo ili kusudi ajipange upya, kama tu pesa ambayo aliyokuwa nayo mfukoni itaishia kwa mganga ambaye alikuwa anamfuata. Alikuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kwamba hata Dina asingeulalamikia kabisa uamuzi huo wa kuichelewesha ndoa, kwa sababu angekuwa hana kauli ya kuipinga dhidi yake. Matumaini haya yote yalikuwa anampatia John furaha wakati akiwa ndani ya basi. Akaihisi furaha ya ushindi wa kumdhibiti huyo msichana mzuri kama Dina ikielekea katika upande wake. John akajikuta alikuwa na tabasamu peke yake, na hilo lilikuwa ni tabasamu la ushindi. Mara baada ya Bwana John kuwapatia taarifa wazee wake wa kijijini kwamba alikuwa anatarajia kufunga ndoa miezi ya baadaye, akawaomba siku ambayo ilikuwa nafuata wampeleke kwa mganga ambaye alikuwa amewatajia jina ambalo alikuwa amepewa na jamaa zake huko Dar es Salaam. Aliwadanganya wazee hao kwamba alikuwa anataka akafanyiwe tiba ya kuimarisha mwili wake kwa kuogeshwa na kufukizwa madawa kabla ya kufunga ndoa. Wazee hao wakamtahadharisha kwamba mganga huyo ambaye alikuwa anamhitaji alikuwa na gharama kubwa sana, kwa sababu hakuwa anaishi kwa kutegemea uganga kama ambavyo wanaishi waganga wengine. Mganga huyo alikuwa ni mfanyabiashara mwenye biashara zake, na wakamshauri wampeleke kwa mganga mwingine ambaye hakuwa mbali kabisa na eneo ambalo walikuwa wanaishi. Lakini sasa huyo ambaye wamenitajia si ndio yule ambaye anawashughulikia mpaka mawaziri waliopo serikalini jamani, au? Alikuwa anauliza pale swali jioni kwa lengo la kutaka kuupinga ushauri ambao alikuwa amepewa. Hizo ni habari ambazo hata sisi tunazisikia juu juu tu kwamba anapokwenda Dar es Salaam basi huwa anakwenda kuwafanyia mawaziri kazi za uganga. Lakini kwa hapa kijijini hatujawahi kabisa kumwona waziri yoyote ule ambaye labda tunaweza kusema kwamba alishawahi kuja kwa ajili yake. Labda hiyo ndio sababu ambayo inamfanya atoze gharama kubwa sana kwa wateja wake ambao wanamfuata. Lakini kwa sisi wakazi wa hapa kijijini huwa hatumtumi kabisa yeye. Wote huwa tunakwenda kwa mganga ambaye tumekueleza sisi kwamba ndio tukupeleke. Huo ulikuwa ni moja kati ya ushauri ambao John alikuwa amepewa.
John hakukubaliana kabisa na huo ushauri ambao alikuwa amepewa. Yeye alikuwa anamng'ang'ania tu mganga wake ambaye alikuwa anasifiwa na watu wa huko Dar es Salaam. Na ni kweli kabisa alipelekwa. Gharama ambazo alikuwa ameambiwa zikawa ni kubwa mara mbili ya vile ambavyo alikuwa anafikiria mara baada ya kuelezea shida yake. Bwana John alihakikishwa kwamba kazi ambayo atafanyiwa ilikuwa ni kazi ya uhakika kwa asilimia zote 100, na yeye mwenyewe atarejea hapo kijijini tena kuja kutoa mkono wa pongezi kwa huyo mganga mara baada ya kazi yake kuona imekwenda vizuri. Kwa sasa Bwana John ikamlazimu kutumia fungu la mahari ambalo alikuwa amelichukua kama akiba endapo pesa zote ambazo alikuwa amechukua zitakwisha, na kisha akafanywa shughuli ambayo alikuwa anahitaji ambayo ilichukua siku mbili. Akapewa masharti ya kufanya, mengine alianzia hapo hapo kijijini na mengine alikuwa anatakiwa kwenda kuyamalizia atakapofika tu Dar es Salaam. Ilipofika siku ya Jumapili akajiandaa kwa ajili ya kutaka kulala ili kusudi asubuhi asafiri kurejea Dar es Salaam. Akamfikiria mpenzi wake Dina Nzasa, akaona itakuwa ni vizuri kama kumjulisha kuhusu safari yake hiyo ya kurejea Dar es Salaam. Lakini badala ya kupiga simu, John akawaiwa akapigiwa simu yeye na Dina. Dina alikuwa amempigia simu John kumfahamisha kwamba alikuwa anaondoka kesho Jumatatu asubuhi kuelekea Arusha, na hiyo ilikuwa ni safari ya kikazi na itamchukua wiki moja, na huku alikuwa anailalamikia hiyo safari kwamba ilikuwa ni ya ghafla ambayo hata yeye hakuwa ametarajia. Habari hizo kusema kweli kabisa zilimshtua sana John na kumchanganya mara baada ya kumkumbuka Richard. Unakwenda pamoja na Richard ama? Alikuwa anauliza pale swali John kwa pupa. Bado sijajua kabisa mpenzi, lakini sidhani kabisa kama naye atakwenda pia. Alikuwa anazungumza pale Dina kutokea huko upande wa pili wa simu, na jibu hilo likashusha presha za John. Kwa sasa Dina, unasafiri peke yako si ndio? Bado sijajua John. Kile ambacho nimeambiwa mpaka sasa ni kwamba kesho asubuhi niwahi kufika ofisini kwa sababu kuna safari ya kuelekea Arusha tu basi. Alikuwa anazungumza pale Dina. Walizungumza mambo mengine kadha wa kadha na kisha mazungumzo yaliishia hapo. Asubuhi ya siku ya Jumatatu, msikilizaji, Dina Nzasa aliwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huku akiwa kwenye taksi na alikuwa anasindikizwa na mama yake mzazi. Walimkuta Richard alikuwa amekwisha fika kama tu ambavyo alikuwa ameahidi kwamba yeye atakuwa pale kwa ajili ya kumsubiria. Kitendo cha kuwepo kwa Richard mapema hapo uwanjani kwa ajili ya kumsubiria Dina kilionekana kumfurahisha sana mama yake na Dina, na kuamini kabisa kwamba sasa Dina alikuwa katika mikono salama. Mama Dina alikuwa anamchukulia Richard kama mtoto wake na alimuona Dina kama yuko na kaka yake kabisa. Na katika maamkizi kati ya mama huyo pamoja na Richard, Mama Dina alikuwa anaonyesha upendo kwa kijana huyo, na Dina pamoja na Richard wakamuaga, akawaombea heri katika hiyo safari yao. Na mara baada ya Mama Dina kuondoka sasa, Dina pamoja na Richard wakajikuta kwenye muunganiko wa pamoja na wakawa karibu kama vile hawajawahi kabisa kuwa na tofauti hapo nyuma. Umeshawahi kusafiri na ndege hata siku moja? Richard alikuwa anamuuliza pale swali Dina, na hiyo ilikuwa ni baada ya mizigo yao kukaguliwa kwenye mashine za usalama wakati walipoingia ndani ya jengo la uwanja wa ndege. Dina kajibu hapana, hajawahi, na huku alikuwa anacheka kicheko kidogo cha kuondoa aibu kutokana na swali ambalo alikuwa ameulizwa. Kilikuwa ni kicheko cha kwanza kabisa cha wazi ambacho alikuwa ametoa kumchekea Richard mara baada ya miezi mingi sana kupita kwenye uhasama wao. Richard akamfahamisha Dina kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanywa, hatua ambayo ilikuwa inatakiwa kufuata wakati ambao alikuwa anakaribia kujiunga na moja kati ya foleni ambayo hiyo ilikuwa inaelekea kaunta ambako kulikuwa na vitenganishi vya majina ya mashirika ya ndege tofauti tofauti yenye kuashiria utoaji wa huduma wa wasafiri wa ndege zao, na watakuwekea namba ya kiti. Kwa sasa utakaje? Tuchague kukaa pamoja ama tukae viti tofauti tofauti? Alikuwa anauliza pale swali Richard wakati ambao alikuwa anakaribia kufika pale kaunta. Dina alifumba macho na kujenga tabasamu. Mimi hakuna chochote ambacho najua Richard.
Mambo yote nakuachia wewe. Alikuwa anajibu vile Dina, na huku alikuwa anamtazama Richard. Basi tukae pamoja, ama wewe unasemaje? Yaani bado tu unaendelea kuniuliza mimi Richard? Alikuwa anazungumza pale Dina, na huku alikuwa anamtazama Richard kwa ncha za macho yake. Basi sawa, nitamwambia karani atuweke siti za pamoja. Alikuwa anazungumza pale Richard walipoingia ndani ya ndege kabla ya kukaa kwenye viti vyenye namba ambazo alikuwa ameandikiwa. Richard akamuuliza swali Dina, vipi utapenda kukaa dirishani au? Hapana, mimi naogopa sana kutazama nje. Alikuwa anazungumza pale Dina kwa sauti ndogo ambayo hakutaka isikiwe na abiria ambao walikuwa wamesimama jirani, ambao walikuwa wanahangaika kuingiza mizigo yao kwenye majaruba ya kuhifadhia mizigo ya ndani ya ndege. Richard alikaa sehemu ya dirishani, Dina akakaa kando yake. Dina alikuwa ni mwepesi kuiangalia hali jinsi ambavyo ilikuwa kwenye ndege na kuwatazama baadhi ya abiria ambao walikuwa wanaendelea kuhangaika kupandisha mizigo yao kwenye majaruba, na wakati ule wale wahudumu wa ndani ya ndege pia walikuwa wanawasaidia kuwaonyesha abiria mahali vilipo viti vyao. Dina alikumbuka kwamba alikuwa anatakiwa kujifunga mkanda, na alikuwa nadhani ya kwamba angeufunga huo mkanda kama tu anavyojifunga kwenye gari. Akaukamata mkanda uliopo kwenye kiti chake na kutaka kujifunga, lakini sasa aligundua kwamba huu ulikuwa tofauti na ule wa kwenye magari. Hali hiyo ikamfanya aanze kubabaika kujifunga. Niangalie mimi vile ambavyo najifunga mkanda, na kisha na utajifunga kama ambavyo najifunga mimi. Alikuwa anazungumza pale Richard ghafla tu mara baada ya kumwona Dina vile ambavyo alikuwa anajaribu kujifunga bila mafanikio ya kuufunga huo mkanda. Dina ni kweli kabisa alimtazama Richard vile ambavyo alikuwa anajifunga, na kisha naye akajaribu kuiga, akapatia kujifunga. Richard alitabasamu na kumtazama Dina. Dina akarudisha tabasamu na kumtazama Richard kwa ncha za macho yake. Na itabidi uzime simu yako pia, kwa sababu huwa hawaruhusu kabisa matumizi ya simu kwenye ndege. Alikuwa anazungumza pale Richard, na huku tabasamu lilikuwa bado katika mdomo wake. Na ni kweli kabisa Dina sasa alizima simu. Upweke uliosababishwa na kutokuwepo kwa Dina katika ofisi ulianza kumtesa Mohsen mara tu baada ya kuwasili kazini asubuhi ya Jumatatu. Toka Dina alivyoanza kazi hapa, hiyo ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kutokuwepo pamoja, na kutokuwepo kwake ilikuwa ni kama kipimo ambacho kilikuwa kinampatia jawabu la kwamba Dina alikuwa ni sehemu muhimu ya maisha yake ya kila siku hapa ofisini. Mohsen aligundua kwamba Dina alikuwa anamwongezea furaha na kuipenda kazi yake kila pale ambapo alikuwa naye. Kutokuwepo kwa Dina kulimfanya Mohsen ashindwa kabisa kufanya kazi yake vile ambavyo inapaswa asubuhi hiyo, na kujikuta alikuwa ni mnyonge tu wakati wote. Ule uelewa wa kujua kwamba Dina hatakuja kazini kutokana na kusafiri ulikuwa anampatia wakati mgumu sana, na alikuwa anaiona asubuhi ilikuwa ni chungu sana kwake. Penzi lilikuwa linamwadhibu na wivu ulikuwa na mwandama katika sehemu zote za mwili wake. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, hali ya kujiona kwamba labda alikuwa ni mgonjwa ilikuwa inaongezeka. Kila kitu katika ofisi hii kilikuwa kinamkumbusha uwepo wa Dina. Tafakuri za mazoea ya kumuona Dina akiwa anafanya hiki na kile humo ofisini zilikuwa zinazidi kumuumiza. Alikikumbuka kicheko cha Dina ambacho kilikuwa na maringo, na alikuwa anaukumbuka utazamaji wake wa kupenda kumtazama mtu kwa kutumia ncha za macho yake. Hivyo vyote vilikuwa vinafanya Mohsen awe na hisia ambazo zilikuwa zinamuumiza na kuhofia kama vile Dina asingerejea tena. Akili yake haikuwepo kabisa pale ofisini. Ilikuwa imetekwa na fikra za kumwaza Dina tu na kumfanya atumie muda mwingi wa kudua kuliko kufanya kazi. Dina alikuwa amekaa katika akili yake Mohsen kama vile muhuri wa moto unavokaa kwenye nyaraka. Siku hiyo pia ilitumika kama mzani wa kugundua jinsi vile ambavyo alivyotokea kumpenda msichana huyu kwa kiasi cha ajabu. Alikuwa anajishangaa kujiona kwamba alikuwa anamlilia wivu, hali akijua kabisa kwamba Dina alikuwa njiani kuolewa. Lakini alikuwa anajishangaa zaidi kujiona alikuwa anamuona Richard kwamba ndiye adui yake nambari moja mara baada ya John Silas ambaye ndiye alikuwa ni mume mtarajiwa wa Dina. Mohsen alijaribu mara kadhaa kujipatia ujasiri wa kuachana kabisa na fikra za kumwaza Dina, na kumwonea wivu Richard, hasa akizingatia kwamba hata yeye alikuwa na mpenzi wake wa muda mrefu ambaye walikuwa wanaheshimiana na kupendana na pengine wakaja kufunga ndoa baadaye. Alikuwa anakiri kwamba huyo ndiye ambaye alikuwa anastahili kupewa upendo wote badala ya huu upendo ambao alikuwa anampatia Dina. Ushawishi wa kujipatia ujasiri wa kumwondoa kabisa Dina katika mawazo yake aliuona ulikuwa nakubalika ndio akilini, lakini moyoni ulikuwa nakataa. Akiwa ni kama mtu mwenye kujihurumia, Mohseni alikuwa anajionya kwamba upendaji ambao alikuwa anajiashia nao kwa kumpenda Dina kwa nguvu kiasi kama hicho unaweza kuja kumzindua mpenzi wake na kugundua kwamba alikuwa anamsaliti. Mawazo yake akarejea nyuma na kukiri wazi kabisa kwamba siku ambayo moyo wake ulipenyezwa sumu na kumpenda Dina na kumwingiza kwenye ufala wa kumpenda kibwege uliomkuta hapo alipo ni ile siku ambayo alifanya mapenzi na Dina wakiwa store. Kitendo hicho ndicho ambacho kiliingiza sumu katika mfumo mzima wa mzunguko wake wa damu na kuivuruga kabisa sehemu kubwa ya ubongo wake. Lakini pia mara baada ya hicho kitendo ukawepo mwendelezo wa vitendo vya kuonyeshana kwamba walikuwa wanapendana, hasa kila pale ambapo walipokuwa pamoja ofisini. Siku ambayo Richard alikuwa anarejea kutokea Morogoro kikazi, ndiyo ilikuwa ni siku ya kuhitimisha fungate yao na furaha ya penzi lao kusambaratishwa mara baada ya Richard kumpatia Dina taarifa za safari. Siku hizo ndizo zilikuwa na sumu ambayo ilimwangamiza mno kiakili. Sasa alikuwa anaziona akizitumikia kwa kifungo cha mateso ambayo alikuwa anamtesa, na huku akitawaliwa na donge la kumwonea wivu Richard kwa kuondoka na Dina. Akakiri wazi kabisa kwamba alikuwa amezama kichwa kichwa katika penzi la Dina. Kusema kweli kabisa nimekwisha. Alikuwa anajisikitikia tu mwenyewe peke yake Mohamed Hussein. Mara baada ya safari ya lisali moja, hatimaye sasa waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro maarufu kama KIA, na Dina alikuwa anashangaa pale ambapo alikuwa kwenye gari ambalo lilikuwa limewachukua kutokea uwanjani mara baada ya kugundua kwamba uwanja huo wa kimataifa ulikuwa mbugani na walikuwa mbali kabisa na jiji la Arusha, ikiwa ni tofauti na uwanja wa ndege wa Dar es Salaam ambao haukuwa mbali kabisa kutokea katikati ya jiji. Mara baada ya safari ya dakika chache waliwasili Arusha. Gari ambalo walikuwa wamelipanda liliwapeleka moja kwa moja katika hoteli kubwa ya kimataifa na ya kifahari ya Masai Shield ambayo ilikuwepo kando kidogo kilomita chache kutoka katikati ya jiji la Arusha. Wakiwa mapokezi, Richard alijiandikisha, hali kadhalika Dina naye alijiandikisha vile vile. Na walipokuwa wanajaza maelezo yao kwenye kadi ya hoteli hiyo ya kujisajili upangaji, kuna maneno ambayo Richard alimweleza Dina namna ya kujaza kwenye ile kadi. Tungependa kwenda kunywa chai kwanza kabla hatujaingia katika vyumba vyetu. Alikuwa anazungumza pale Richard ambaye yeye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba sio mara yake ya kwanza kuwepo kwenye hii hoteli, na alikuwa anamueleza hivyo mtumishi wa mapokezi. Sawa, mnakaribishwa sana jamani. Restaurant yetu bado inahudumia kifungua kinywa mpaka sasa. Mtu wa mapokezi alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatazama saa yake ya mkononi. Waliruhusiwa kwenda kwenye mgahawa wa hoteli hiyo wakiwa na mizigo yao. Huko Richard alimsaidia Dina kuagiza kifungua kinywa kwa kumchagulia baadhi ya vitafunio kutokana na uzoefu ambao alikuwa nao. Wakati ambapo alikuwa anaendelea tu na kifungua kinywa, Richard aligundua kwamba Dina alikuwa na tatizo ambalo lilikuwa linawakabili wasichana wengi warembo, tatizo la kutokuwa na uzoefu wa namna gani ya kukamata umma. Dina alikuwa anaukumbatia umma badala ya kukamata kwa vidole vyake wakati wa kuchoma kitu ambacho alikuwa anahitaji kula. Richard hakuzungumza jambo. Mara baada ya kumaliza kunywa chai walikwenda kwenye vyumba vyao na Richard akamwonyesha Dina chumba chake kilipo. Kilikuwa ni jirani na chumba kile ambacho alikuwa amelipia yeye. Na kesho ndio tunakwenda kuanza kazi. Vipi baadaye ungependa kuzunguka mji wa Arusha na kujua hata kwa uchache? Richard ambaye alikuwa amemsindikiza Dina mpaka mlangoni mwa chumba chake ambacho alikuwa amelipia, alimuuliza pale swali Dina kabla hajaingia chumbani humo. Mimi nakusikiliza wewe tu. Alikuwa anazungumza pale Dina na huku alikuwa anamtazama Richard kwa ncha za macho yake.
Basi kwa sasa pumzika. Mara baada ya masaa mawili nitakuja kukugongea mlango ili kusudi ukatembee tembee kidogo kuona mji. Sawa. Alikuwa anajibu vile Dina kwa sauti ya upole. Richard alimsaidia Dina kumfungulia mlango wa chumbani kwake kwa kutumia kadi na kisha akamweleza matumizi ya hiyo kadi ambayo huwa inatumika badala ya kutumia funguo ya kawaida. Akiwa chumbani peke yake na kushangazwa na uzuri wa chumba hicho ambacho alikuwemo, huku akiwa anajiona kama vile alikuwa ndotoni, akiwa haamini kile ambacho kilikuwa kinamtokea. Dina alikuwa tayari amechanganyikiwa, msikilizaji. Hadhi ya kusafiri kwa ndege kikazi kutoka Dar es Salaam kuja Arusha, kulala kwenye hoteli ya kifahari kama hii, vyote vilikuwa ni vitu ambavyo hajawahi kabisa kuviwaza katika akili yake. Alikiri wazi kabisa kwamba huduma ambayo alikuwa anapewa haikuwa ni huduma iliyokuwa na hadhi yake kikazi. Ilikuwa ni hadhi ya mtu mwenye elimu ambayo ilikuwa inaanzia degree mpaka masters. Hakutaka kujiongopea kwamba alikuwa na bahati ya mtende kupewa hadhi kama hiyo kutokana na kazi ambayo alikuwa nayo. Hakuwa na elimu ya kazi wala hakuwa na ujuzi wa hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya, na alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba haya yote alikuwa anafanywa na Richard kwa sababu moja tu ya wazi. Richard alikuwa anampenda Dina na alikuwa anaonyesha huo upendo wazi kabisa kwake kwa namna kama hii. Dina alikuwa anawaza jinsi vile ambavyo alikuwa anamkataa Richard kwa muda mrefu, muda ambao Richard alikuwa anambembeleza kwa kila hali ili kusudi warudiane. Alikuwa anafikiria jinsi vile ambavyo alivyokuwa anamkatisha tamaa mara baada ya kumchagua John kuwa chaguo lake na kumchagua yeye kuwa mchumba wake kwa ajili ya kuoana naye. Alikuwa na uhakika wa 100% kwamba maamuzi hayo yalimuumiza sana Richard, lakini yeye kwa wakati huo hakuwa na chochote ambacho alikuwa anajali, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba ni John Silas pekee ndiye ambaye alikuwa katika moyo wake na ndiye ambaye alikuwa na haki ya kutumia mwili wake. Lakini sasa bila kutarajia, Dina akajikuta alikuwa anamsaliti John kwa kutembea na Mohsen, na tena kwa hiari yake mwenyewe bila kulazimishwa. Ulikuwa ni kama uamuzi wa ajabu sana kukubali kufanya hicho kitendo cha kumsaliti John, lakini aliukiri udhaifu wake uliomkuta, udhaifu wa kuvutiwa na Mohsen, udhaifu ambao unaweza kumkuta mwanamke yeyote ule. Na sasa amejikuta akiwa na mabwana wawili, na tayari kila mtu anampenda kwa sababu zake. John alikuwa anampenda kwa sababu ndio mwanaume wake wa kuolewa naye, na Mohsen alikuwa anampenda kwa sababu ya kufanya naye ngono tu. Lakini sasa hapa alipo muda huu katika hiki chumba cha hoteli hii ya kifahari, Dina alikuwa anakiri kwamba yupo katika mtihani mwingine mpya kabisa ambao alikuwa anapewa na Richard. Mtihani ambao alikuwa anauona ulikuwa unamchanganya kichwa. Ulikuwa unamchanganya kwa sababu ulikuwa ni mtihani ambao ulikuwa unaingia takrima ya mapenzi. Alikuwa na uhakika kwamba matendo ambayo alikuwa anafanywa hadi sasa na Richard, kama tu angemweleza rafiki yake yeyote wa kike, basi rafiki yake huyo asingesita kumshauri kumkubali Richard, na angemshawishi kwamba takrima ambayo alikuwa anafanywa na Richard ni yenye upendo wa dhati kabisa, kwa sababu Richard alishamwahidi wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji kumwoa. Dina alikuwa anafikiria matendo yote ambayo alikuwa anatendewa na Richard na kuamini kabisa kwamba hata ule mshahara ambao alikuwa amepangiwa ulikuwa unatokana na juhudi za Richard kumshawishi babake. Na kwa mara ya kwanza kabisa akajikuta alikuwa anaamini kwamba hata kazi ambayo alikuwa ameajiriwa ilikuwa inatokana na Richard vile vile. Alifikiria safari ambayo ilifanyika asubuhi hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Arusha, matendo ambayo yalikuwa yametokea kati yake na Richard katika safari nzima. Hakutaka kabisa kujiongopea nayo. Alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba yalikuwa ni matendo ambayo yalikuwa yamefanywa makusudi kabisa kuwaweka karibu na kujikuta wakirudisha mahusiano yao kwa njia moja ama nyingine. Kwa sasa Dina na yeye alikuwa anatakiwa kurudisha fadhila hiyo ili kusudi kuonyesha uungwana wake. Mtihani ulikuwa mkubwa sana kwake Dina Nzasa. Simu yake ndiyo ambayo ilikuja kumstua. Alijishangaa sana kujikuta kumbe alikuwa amepitiwa na usingizi akiwa amelala na suruali yake ya jinsi ambayo ilikuwa imembana vizuri kabisa mapajani. Awali kabla ya kupitiwa na usingizi alikuwa amezungumza kwa simu na wazazi wake wote wawili. Alikuwa anawajulisha kwamba ameshafika salama kabisa mjini Arusha, pamoja na kuwakumbuka John Silas pamoja na Mohamed Hussein Lakini wao hakuwapigia kabisa simu kuwajulisha kuhusu kuwasili kwake salama huko Arusha. Msikilizaji, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7. Mtihani alionao Dina Nzasa ataufaulu vipi? Kwa sababu ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba sasa huyu mwanaume wa tatu ambaye ni Richard, naye alikuwa anaonyesha alikuwa ameanza kuvutiwa naye kurudisha upendo kwake. Itakuwaje kwa John Silas? Itakuwaje kwa Mohamed Hussein? Na itakuwaje kwa Richard Korogwe pia? Tukutane katika sehemu ya 7.